Asante sana ndugu Demos. Ni majaliwa makubwa kuwa hapa katika kusanyiko hili la Kikristo usiku wa leo, huku chini kwenye nchi hii iliyojaa barafu. Nami nilipiga simu nyumbani muda mfupi uliopita, na ni karibu digrii 20 joto zaidi huko juu sana kaskazini kuliko ilivyo hapa chini. Lazima niliileta hiyo nilipokuja. Nitaharakisha nirudi tena upesi sana. Mimea yote inagandamana. Unawazia nini kuhusu hilo, Krichi? Ni nini? Bila shaka ni baridi. Pia nina furaha sana kukutana na mchungaji huyu mzuri usiku wa leo na kuwaona ninyi watu. Nimekuwa humu dakika chache tu, nimetoka Tucson mahali iliponibidi kwenda leo. Niliteremka huko kwa gari jana usiku, nikafika kama saa 8:30 usiku mapema leo huko Tucson. Ndipo nikawa na shughuli siku nzima kule chini. Kisha nikaondoka muda mfupi tu. Vema, nikaingia, imekuwa tu takriban saa 1:30 nadhani, kitu kama hicho huku juu.
And so I haven't had too much sleep.
Na kwa hiyo sijapata usingizi mwingi mno, lakini nitajaribu nisishikwe na usingizi hapa. Lakini tuna furaha kuwa hapa. Maskini mvulana huyu anayecheza na mikrofoni hizi hapa, niliketi chini nyuma kule kwenye kimoja cha viti vya watoto wadogo. Mvulana mdogo akaja akaniangalia kigeni sana. Nikasema, sisi watoto wote tunaweza kuketi pamoja, sivyo? Sasa hakika ninawapenda hao jamaa wadogo hata hivyo. Na ni vizuri kweli kuwa hapa usiku wa leo na kuwa na kusanyiko hili la kupendeza la watu wanaosimama kote huku. Nami nikitumaini sasa kwamba ndugu Williams amewaambia yote kuhusu na ndugu Rose hapa kuhusu mkutano ujao. Nadhani mnajua habari zake vizuri. Utakuwa huko Ramada mara moja, mkutano wa wafanyabiashara, nasi tunatarajia wakati mkuu pale. Ndugu Velmer Gardner, mnenaji mzuri sana, hodari, na wahudumu wengine, Oral Roberts na wengi watakuwa kule. Nasi tunatarajia wakati mkuu katika Bwana. Natumaini baadhi ya nyakati hizi, hebu na tufanye ibada ya uponyaji mahali hapo. Aha. Ningetaka kumpata ndugu Oral nasi tukutane pamoja. Naam Bwana, hilo silitakuwa ni sawa tu. Hilo lingekuwa ni ushindi mkubwa, sivyo? Ibada ya uponyaji huko Ramada, hilo lingekuwa sawa. Sisi kwa hiyo huenda tukafanya hilo, mwajua. Huenda Bwana akatujalia hilo, tuwe na ibada ya uponyaji. Kwa hiyo tunazunguka sasa kanisa kwa kanisa kujaribu kueneza habari njema na kujumuika mmoja na mwenzake na kuwa na ushirika katika makanisa yote mbalimbali. Hilo ndilo tunaloamini, kwamba sisi ni mmoja katika Kristo. Nilikuwa nikizungumza hivi majuzi na daktari. Ninajiandaa kwenda katika nchi za ng'ambo, nawe huna budi kufanyiwa uchunguzi wa mwili. Kwa hiyo nilikuwa nifanyiwe uchunguzi. Basi akaniweka katika moja ya hayo mawimbi, mimi usiniulize ni kitu gani. Ndipo akaona jambo la kigeni, naye akarudi wala asingeweza kulielewa. Ndipo akafanya baraza la madaktari, wala asingeweza kuelewa hilo. Akasema, sijawahi kuona hilo hapo kabla. Na kwa hiyo akanionyesha picha yake, jinsi ambavyo ambapo dhamira ya kawaida, nawe una dhamira ya ndani, nazo ziko mbali sana moja kwa nyingine. Lakini akaona kwenye yangu zote mbili zilikuwa pamoja. Kasema, wewe ni jamaa wa kipekee kweli. Nikasema, siku zote nimejua hilo, kila mtu anajua. Kasema, hatujawahi kuona hilo hapo kabla. Kwa hiyo akaanza kuniambia habari zake. Nikasema, vema. Nikasema, unajua, nadhani Bwana mwema anapotufanya, yeye hutufanya tu tofauti kidogo. Hatufanani, na kwa hiyo wakati mwingine hata hatutendi sawa na mwingine. Lakini yeye hulifanya kwake njia yake ya kulifanya. Tunaingia tu kwenye mtambo mkubwa wa kufinyanga, nasi tutakaa tu kimya, yeye atatufinyanga jinsi anavyotaka tuwe. Na mimi Mimi ninajua hakuna mtu angetaka kuwa chochote ila kile ulicho. Jambo pekee sisi sote tunaloweza kutamani, tukiisha kuokolewa na kuwa watoto wa Mungu, jambo pekee tunalotaka ni kutembea karibu zaidi kila siku. Hilo ndilo tunalotamani kwa ajili ya ushirika huo mkuu. Jinsi lilivyo la ajabu! Ungeweza kamwe kutulia na kuwazia yale ambayo tungefanya kama hatukuwa na hilo? Vipi kama hilo tumaini kuu halikukaa ndani yetu, tungefanya nini? Nilikuwa nikisema katika moja ya makanisa, hebu mimi kwanza mahali pamoja, kisha pengine na kote nchini, ninatoa tamshi wakati mwingine, na wazia huenda nikalirudia katika kanisa lilo hilo. Lakini nilikuwa nikitoka nje ya jengo ambako kidogo nilikuwa nikihubiri kwa ukali sana kuhusu watu hawa siku hizi wanaocheza dansi hii mpya walionayo, wanaiita twisti ama kitu fulani. Ndipo nikasema sijui kabisa kile hasa watu wanataka kuvunjia miguu yao na kutenda hivyo. Kwa hiyo kulikuwako na jamaa mmoja mwenye umri wa kama miaka 26 hivi, 27, aliyekutana nami huko nyuma, kasema, hebu kidogo Bwana Branham. Nikasema, naam bwana. Yeye akasema, unajua kamwe huelewi. Nikasema, natumaini kamwe sitaelewa. Kwa hiyo akasema, unaona, akasema, ninaweza kuona hoja yako. Akasema, wewe ni mtu mwenye umri wa miaka 50, lakini kama ulikuwa na umri wangu ingekuwa ni tofauti. Nikasema, ngoja kidogo. Nikasema, nilikuwa nikihubiri Injili nilipokuwa miaka 10 mdogo kuliko ulivyo wewe. Ningali ninaiamini Injili hiyo hiyo. Nilipata kitu kinachopachukua mahali hapo na furaha zaidi katika kumtumikia Bwana kuliko mambo yote ambayo Ibilisi angeweza kubuni mahali popote. Ni nini? Linaleta kuridhika. Mwajua, Daudi alisema wakati mmoja, kama vile ayala aoneavyo shauku mito ya maji, nafsi yangu inakuonea wewe kiu, ee Mungu. Na kama ulipata kumwona mmoja wa jamaa hao wadogo wakati yeye amejeruhiwa, labda mbwa wamemshika na kung'ofua kipande kikubwa kutoka ubavuni mwake ama kitu fulani, anatokwa na damu. Basi yeye mbwa anaweza kumwandama. Yeye si kama mwanadamu, naye anaweza kumwinda kulungu huyo kama anatokwa na damu ama sivyo. Na kwa hiyo njia pekee, kama kulungu huyo anatokwa na damu, jinsi tu anavyoweza kuishi ni kufika palipo na maji. Na kama anaweza kufika palipo na maji, yeye atayanywa maji hayo, yataukomesha mtiririko wa damu naye anaweza kutoroka. Ni mwerevu sana. Lakini sasa mnaweza kuwazia mkimwona mmoja wa jamaa hao wadogo amejeruhiwa na anatokwa na damu, na jinsi ambavyo anakiinua tu maskini kichwa chake juu na hisi zote alizo nazo za kugundua mahali yalipo maji kwa pua yake. Nini tu, hana budi kupata maji, la sivyo aangamie. Na sasa ni kufa na kupona kwake yeye. Yeye kila moja ya hisi alizonazo, yeye anajaribu, ana shauku, hana budi kuyapata. Sasa hivyo ndivyo tunavyopaswa kuwa tukimwonea Mungu kiu. Mnaona, kama vile ayala aioneavyo shauku mito ya maji, nafsi yangu inakuonea wewe kiu, ee Mungu. Kufichwa pamoja na yeye mahali fulani ndiyo shauku ya moyo wangu. Nami ninatumaini ya kwamba hiyo ndiyo shauku ya wote walio humu ndani usiku wa leo. Na sasa usiku baada ya usiku, nami ninapenda kuliona hili. Nyuso unazoona mahali pamoja, unaziona mahali pengine. Na napenda hilo, ninyi kuonyesha ushirika wenu na kuonyesha kile kilichotuleta hapa. Na lo, hakika ningetaka kuona uamsho wa mtindo wa kale katika Phoenix. Lo, jamani, neno hilo Phoenix limenichangamsha tangu mara ya kwanza niliposoma habari zake Phoenix, Arizona. Jamani, maskini mvulana mdogo, niliwaza, laiti ningaliweza kupafikia mahali pale, laiti ningaliweza kufika kule Phoenix. Na sasa naiona, na wakati tukiwa hapa tunaikuta imedidimia katika kilindi cha dhambi kama mahali pengine pote, watalii wakiingia kwa wingi na kunywa pombe, karamu za ulevi, utovu wa uadilifu na kila kitu kipo. Lakini hata hivyo, katikati ya hayo yote unakuta lulu zingine halisi ambazo Mungu alitikisa kutoka kwenye jangwa hili hapa, zinazong'ara katika taji ya watu wa Mungu waliotukuka.
And that's what I'm here for tonight, to put myself with you brethren and you sisters, to try to shine the light of the Lord Jesus to others that they might be found also in this great turmoil.
Na hilo ndilo lililonileta hapa usiku wa leo, kujiweka mwenyewe pamoja nanyi enyi ndugu na nyinyi akina dada, kujaribu kuwaangazia wengine nuru ya Bwana Yesu waweze kupatikana pia katika machafuko haya makuu. Na wengi wao wako huko nje bado.
And many of them are out there yet. I'm satisfied of that. There's still more to come in.
Ninaridhishwa na hilo. Kungali na wengi watakaoingia, nasi hatuna budi kufanya kila kitu tuwezacho tuwapeleke kule na kuishi maisha yatakayomwakisi Kristo.
We must do everything we can to get them there and live a life that will reflect Christ. Now, just before we read a little text of scripture, I got in so late, I jotted down a few notes in about 5 minutes time, and federal income tax just sent me some returns I had to get in right away, and it's got to be postmarked, I think maybe today yet.
Sasa kabla tu hatujasoma somo dogo la maandiko, iliingia nimechelewa sana, nikaandika muhtasari kidogo katika dakika kama 5, na idara ya kodi ya mapato ya shirikisho ndiyo kwanza wanitumie ripoti fulani, ilinibidi kuingia mara moja, nayo haina budi kuidhinishwa, nafikiri labda leo bado, na kwa hiyo ikanibidi kwenda kwenye posta.
And so I got to get to the post office, and when I got in, Billy said, "You better hurry."
Ndipo nilipoingia, Bili alisema afadhali uharakishe. Na kwa hiyo hapa nilikuwa tu nimezunguka na kuzunguka kuzunguka na jamaa hao.
And so here I just had a round and around and around with them fellows, and my, oh my.
Jamani, lo jamani, wananena kuhusu haki milangoni mwa mahakama.
They talk about justice on the courthouse doors. I wonder where it's at.
Na shangaa iko wapi.
Never seen such.
Naam, sijaona kitu kama hicho.
And they wanted me to pay income tax on every check that had been given me for the past 50 years to pay off the debts of the campaign with delinquency on it, see, $355,000.
Nao walinitaka nilipe kodi ya mapato kwa kila hundi ambayo nimepewa kwa miaka 50 iliyopita kulipia madeni ya uamsho pamoja na ushuru uliochelewa juu yake. Unaona, dola 355,000.
I said, "Just shoot me."
Nikasema, nipigeni risasi tu, ningewezaje kufanya hivyo?
How would I ever do that? I said, I haven't got hardly over 55 cents.
Nikasema, sina angalau senti 55.
I said, how could I ever do that?
Nikasema, ningewezaje kamwe kufanya hivyo?
And they've held my nose to the wheel for 5 years.
Nao wamenisumbua vibaya sana kwa miaka 5. Kwa hiyo juu ya matoleo ya watu, tuseme tunafanya uamsho, nao watu wanajua tu jina langu ni William Branham, wanaandika tu hundi kwa ajili ya matumizi, wahudumu wanashughulikia hayo.
So if people are putting in like they're having a campaign and people, they just know my name's William Branham, they just make out a check for the expenses and ministers take care of that.
Kamwe sijachukua matoleo maishani mwangu, na kwa hiyo wanachukua.
I never took offering in my life. And so I get a salary from a church, $100 a week.
Mimi hupata mshahara kutoka kanisani mwangu, $100 kwa juma, nayo matoleo haya, lakini kila mmoja mnaona kwamba wanachangia hayo.
And this offering, but everyone see that they put that in, and next morning
Basi kesho yake asubuhi
the one that was the head of the finance committee come over and said, "Brother Branham, you have to sign these checks."
yule aliyekuwa mkubwa wa kamati ya fedha angekuja huko na kusema, Ndugu Branham, inakubidi kutia sahihi hundi hizi, na mbona ningezitia sahihi tu, naye angeziweka mle.
And well, I just signed them. He'd put them in.
Ndipo wao wakachunguza hizo zote, na hakuna hata senti moja iliyotumika kwangu binafsi.
And then they checked all that through, and not one cent was ever spent for myself. But when I signed that check, they said it was mine.
Lakini nilipoitia sahihi hundi hiyo, wao walisema ilikuwa ni yangu.
The people give it to me, then I give it to the church.
Ati hao watu walinipa, kisha nikalipa kanisa.
Oh,
Lo, jamani! Nilijisikia vibaya sana mara ya kwanza, ndipo nikaja kutambua kwamba kila mtu katika Biblia, naamini, aliyewahi kuwa na ofisi ya kiroho kwa Mungu alihusishwa na serikali za shirikisho.
I felt real bad at first, then I come to find out that every man in the Bible, I believe, that ever held a spiritual office for God was connected with the federal government. Take it back and find out.
Chunguzeni muone, hiyo ni kweli.
Right. Moses, Daniel, John the Baptist, Jesus Christ died by the hand of the federal government under capital punishment.
Musa, Danieli, Yohana Mbatizaji, Yesu Kristo alikufa kwa mkono wa serikali ya shirikisho chini ya adhabu ya kifo.
Peter, James, John, the Revelator, all suffered persecution.
Petro, Yakobo, Yohana, Yohana Mfunuzi, wote, kila wote walipata mateso.
Why? It's the seat of Satan.
Kwa nini? Ndicho kiti cha Shetani. Mnajua hilo?
You know that?
Mnajua Shetani alimpandisha Yesu na kumwonyesha falme zote ulimwengu kwa dakika moja, naye akasema, zote ni zangu, mimi hufanya nazo lolote nitakalo.
You know Satan took Jesus up and showed him all the kingdoms of the world in a moment of time, and he said, "They're mine. I do with them whatever I want to. And I'll give them to you if you'll fall down and worship me."
Mnaona, nami nitakupa wewe kama utaanguka chini na kunisujudia. Kwa hiyo unaona kwamba ni za nani?
So you see that they belong to We hate to think that about our own, but it is.
Tunachukia kuwazia hilo juu ya yetu, bali ni yake. Kwa hiyo yeye akasema, Yesu akasema, rudi nyuma yangu Shetani.
So he said, Jesus said, "Get thee hence, Satan." He knew he'd fall heir to him in the millennium.
Yeye alijua atazirithi katika ule utawala wa miaka 1000.
He knew that he
Yeye alijua zitakuwa ni zake. Wakati ambapo kama nchi hizi zilitawaliwa na Mungu, ule utawala wa miaka 1000 ungekuwa unaendelea.
When if these countries were governed by God, the millennium would be on. But there will be a time.
Lakini kutakuwako na wakati wana UN na mashirikisho ya mataifa na kila kitu kujaribu kuleta amani, lakini mradi tu shetani yuko juu yake na siasa, kutafanyika nini?
There got UNs and Leagues of Nations and everything to try to bring peace. But as long as Satan's at the top of it and politics, what's going to happen? They'll fight to secure the world.
Hakika watapigana. Bali utakuja wakati ambapo silaha zote zitawekwa kando, navyo ving'ora vitalia, nayo asubuhi itapambazukia umilele, angavu na dhahiri.
But there'll come a time when all arms will be stacked. Morning breaks eternal, bright and clear.
Mfalme wetu atachukua kiti chake cha enzi.
Our King shall take his throne. Oh, there'll be singing, there'll be shouting.
Lo, kutakuwa na kuimba, kutakuwa na kupaza sauti, na kutakuwako na bendera moja, watu wa moja, taifa moja likizungumza lugha moja ya kimbinguni.
And there'll be one flag, one people, one nation speaking one language. Heavenly. Amen.
Amina. Ninatamani wakati huo, nami ninakaza mwendo niifikie mede hiyo, nikimtumaini Mungu.
I long for that time. And I'm pressing towards that mark, trusting to God someday when it's finished, I can say, I can hear him say to me, "Come up higher."
Siku moja wakati imekwisha, ninaweza kusema, ninaweza kumsikia yeye akiniambia, njoo huku juu zaidi. Niko hapa Phoenix usiku wa leo katika jina la Bwana.
I'm here in Phoenix tonight
Nisingejaribu kuelezea yale yaliyotukia. Wengi wenu ninyi watu mnaozichukua hizi kanda, hakikisheni mtaipata hiyo. Ni wakati gani, Bwana? Hiyo ilikuwa tu kabla sijaondoka nyumbani. Ono lilinituma hapa, ni sijui nini, sijui. Mimi si muuza kanda, wala siyatilii mkazo mambo hayo. Tunazipata nasi tuna kazi ya kanda kote ulimwenguni, huko mbali katika misitu na kila mahali. Wana kitu fulani kidogo wanachotia masikioni, wanacho, nao wanaweza kuunasa katika kanda na kusimama pale na kuufasiri huo moja kwa moja katika lugha yao, nao unaenda kote ulimwenguni. Na lakini mmoja niliyokuwa nao huo, ni wakati gani Bwana? Ama je, huu ndio ule wakati Bwana? Baadhi mimi Jumamosi usiku majuma matatu yaliyopita huko kanisani, baada ya maisha yangu yote ya kuona maono, kamwe sikupata kuwa na kitu kama hiki hapo kabla maishani mwangu, wala sijui ni kitu gani. Mimi nipo tu hapa, bali yeye alinituma hapa. Sijui inamaanisha nini, ina nini tu, nipo tu hapa. Nami sina budi kuwa mwaminifu na mkweli, na hivyo ndivyo tu tutakavyoweza kufikia mahali popote na Mungu, ni kuwa mwaminifu. Maana watu watajua. Mungu anajua hapo mwanzo, sivyo ulivyo, kama ndivyo ulivyo ama sivyo. Nao watu watajua, kwa sababu wakati mmoja kulikuwa na mtu aliyekuwa akijaribu kutabiri, naye Mungu akamwambia, ama yule nabii halisi akamwambia, kasema, hebu tukumbuke, kumekuwa na manabii mbele yetu. Nabii anajulikana tu wakati unabii wake unapotimia. Kwa hiyo ni afadhali tuwe na hakika kwamba tunajua Mungu alisema hivyo kabla hatujasema lolote kulihusu. Kuwa mwaminifu na mkweli. Sasa hebu na tuviinamishe vichwa vyetu kwa muda mfupi tu kwa ajili ya maombi. Sasa hebu na tuweke kando kila mzigo sasa kwa dakika chache zijazo. Sijui, katika kundi hili dogo la kupendeza la watu hapa usiku wa leo, ninajua kwamba kunazo hizo lulu zinazoketi hapa ambazo Yesu atakuja kuzichukua siku moja, ambazo zitafufuka kutoka mavumbini. Na huenda kukawa na wengine hapa wasio na hakika sana kama watakuwa kule au hawatakuwa. Huenda ikawa mna haja ya vitu vingine. Iwapo kuna haja maishani mwako usiku wa leo, acha ijulikane kwa Mungu unapoinua tu mkono wako ukisema tu, Mungu, wewe unajua ninalomaanisha sasa, na unibariki. Mimi ni mgonjwa, ninahitaji uponyaji. Mimi ni mkaidi, ninahitaji kurudi kwenye ushirika. Na nataka kurudi. Nimekosea, ninarudi. Ninakutaka wewe unisaidie usiku wa leo nipate kurudi. Mungu akubariki.
Heavenly Father,
Baba wa mbinguni, sasa wakati tukikikaribia kiti chako cha enzi kwa njia ya damu, kwa kuwa naye Aroni alienda mbele ya kiti cha rehema, akachukua kwanza damu mkononi mwake, naye akaenda mbele. Nasi kwa imani usiku wa leo tunaipokea damu ya Yesu Kristo na kutembea kuelekea kwenye kiti cha enzi cha Mungu kwa ujasiri, tukijua ya kwamba tunayo haki kuja, sio katika haki yetu wenyewe, bali katika yake. Damu inawakilisha kutakaswa kwetu. Nami ninaomba Baba wa mbinguni ya kwamba wewe utatujalia maombi yetu. Kwanza tungekuomba wewe uturehemu, ukitusamehe makosa yetu yote tunapokiri makosa yetu na makosa yetu madogo na dhambi zetu za kisiri na dhambi zetu zisizojulikana.
And we confess also as ministers being priests,
Nasi tunakiri pia kama wahudumu tukiwa makuhani dhambi za watu. Pamoja Bwana, tunasimama. Tunawapenda watu. Tunajisikia kama Musa wakati alipojitupa katika pengo kuwashikilia watu hasira ya Mungu. Lilikuwa ni onyesho la jinsi gani hilo la haki ya Kristo, hapo Kristo alipojitupa mwenyewe katika pengo apate kuwaokoa watu. Pia Baba, sisi kama watumishi wake pamoja na Roho wake ndani yetu, kila Mkristo hapa ndani usiku wa leo anajishikilia mbele ya mwenye dhambi. Mungu warehemu. Tunawalilia wagonjwa na wahitaji kwa ajili ya mikono hiyo ya thamani. Baadhi yao ni wazee na wengine vijana na wengine ni wa umri wa makamu wanaoinua mikono yao. Unajua yote kulihusu Bwana. Tunaomba ya kwamba wewe utajibu kulingana na utajiri wako katika utukufu.
Jalia kuwe na wengi usiku wa leo Bwana, watakaotoka hapa, walioingia ambao ni wagonjwa, jalia waondoke wazima, wameponywa. Kitu fulani ndiyo kwanza kitukie, hata hawawezi kukielezea, bali wanajua ya kwamba ni wazima.
May those who were wayward go away justified, Lord.
Jalia walio wakaidi waondoke wamehesabiwa haki Bwana, ukijua ya kwamba wamerudi na kumchukua Kristo mahali walipomwacha. Jalia waende wakafanye upatanisho. Tujalie Bwana kwamba wale ambao hawajawahi kuja watapata ule uhuru wa thamani wa kuwa huru, kutolewa kwenye kizimba, hawafungwi tena na mambo ya ulimwengu na shughuli za maisha haya, bali wamefanywa huru katika Kristo. Tujalie Baba, bariki yote tunayohitaji sasa, na ulibariki neno lako na mtumishi wako, nasi tutakupa wewe sifa. Katika jina la Yesu tunaomba, amina. Sasa kama tungesoma somo la maandiko ama maandiko kwa ajili ya somo hasa, Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 kifungu cha 8 inasoma hivi katika Wakorintho wa kwanza 14:8: kwa maana BARAGUMU IKITOA SAUTI ISIYOJULIKANA, ni nani atakayejifanya tayari kwa ajili ya vita? Hili lingekuwa ni somo la kutosha ambalo tungekuwa tukihubiri majuma mawili tangu sasa juu yake, na hata hivyo tusiguse kingo zake. Kuna kitu fulani kuhusu neno ambalo limetiwa pumzi. Siku zote uko kwenye fungu hilo moja, unaweza kuifunganisha Biblia nzima nalo. Hiyo ni kweli. Siku moja jamaa fulani aliniuliza, kasema, unawezaje kuchukua fungu lile lile? Nikasema, lo, jamani, unachukua muktadha wa chochote kutoka kwake. Niliokota klova ndogo ya majani matatu iliyokuwa ardhini na kuiinua juu. Mtu huyo ameketi hapa usiku wa leo kutoka Tucson, nasi tulikuwa huko Pasadena, California. Ndipo nikasema ningeweza kuchukua klova hii yenye majani matatu na kuhubiri miaka 25 juu yake, jinsi ambavyo ni uhai uliomo ndani yake, jinsi ambavyo hayo majani matatu yakiwa ni utatu katika mmoja, na lo, kuna mambo mengi tu ambayo tungeweza kusema juu yake. Basi vipi kuhusu maandiko? Ni neno la Mungu, ni ya milele, ni yalikuwa hayana mwisho, inazidi tu kuendelea mbele zaidi zaidi, ni kimbilio kwetu. Na sasa usiku wa leo ninataka kuzungumza juu ya hili, BARAGUMU IKITOA SAUTI ISIYOJULIKANA. Katika kuwazia hilo muda mfupi tu uliopita, nilipokuwa nikiwazia juu ya lile swala la ushuru wa mapato, nikawaza karibu hakuna chochote siku hizi kilicho na uhakika. Kila kitu kina mashaka mengi sana kwake.
And anything that's uncertain cannot be trusted.
Na chochote kilicho na mashaka hakiwezi kuaminika. Chochote kisicho na uhakika hakiwezi kuaminika. Kaa mbali nacho kama hakina uhakika. Iwapo una biashara na ambayo tuna wafanyabiashara waliopo hapa, labda wengi wao. Ikiwa unaendesha biashara ambayo haina uhakika, hutawekeza sana ndani yake, kwa sababu mgao wake wa faida hauna uhakika, nawe hutawekeza sana humo. Ama kama wewe ni mfanyabiashara mzuri mwerevu, utangojea na kuchunguza ikiwa una fedha za kuwekeza mpaka upate kitu ambacho kina uhakika, kitu ambacho ni cha kutegemewa, kitu ambacho unaweza kukitegemea, kwa sababu hutaki kupoteza pesa hizo kidogo ambazo umeweka akiba, kwa sababu kwa hizo huna budi kupata riziki yako kutokana na mapato kutokana na mgao wa faida iliyotoka kwenye uwekezaji huu. Mbona huna budi kupata kitu cha kuishia. Na pesa hizi kidogo ulizoweka akiba usiziweke mfukoni mwako na kuziacha mle, kwa sababu wezi wataziiba. Unaona, usifanye hivyo. Kama unazo, ziwekeze katika kitu fulani, alafu unataka kuwa na uhakika na uwekezaji wako. Usipokuwa nayo, mbona kamwe usiiwekeze hata kidogo.
Kwa hiyo biashara hakika iko katika msimamo usio thabiti usiku wa leo. Biashara yoyote, karibu yote ulimwenguni iko katika hali ya udhaifu, kwa sababu ulimwengu uko katika hali ya udhaifu. Huwezi tu kujiachilia. Sasa nitaweka akiba fedha kiasi fulani, nikajijengee maskini makazi mazuri mahali fulani. Hiyo haina uhakika kabisa, nitakuambia haina, kwa sababu huenda serikali ikaichukua yote kwa ghafla. Lo, mambo ambayo yameifanya demokrasia yetu kupotoka sana, hata si imara tena. Ilikuwa tungeweza kuweka matumaini mengi sana katika demokrasia yetu, na ambayo kweli nadhani ndiyo aina nzuri kuliko zote za serikali, lakini hata hivyo demokrasia yetu si imara. Kwa sababu sisi taifa hili, watu wetu, tunayo katiba, na katiba hii ndiyo yakini yetu. Lakini hata hivyo, katika hilo katiba yetu si imara kwa sababu tayari imevunjwa mara nyingi. Hayati Bwana Roosevelt aliifanyia uharibifu mkubwa. Kwa hiyo mnaona inaweza kuvunjwa. Hamna matumaini makubwa unayoweza kuweka ndani yake. Siasa, lo jamani, jinsi zisivyoaminika. Watu wanabishana tu na kubishana na kubishana juu ya siasa, nao majirani watakosana juu yake, na watu ambao wakati mmoja walikuwa ni marafiki wazuri. Rais fulani atainuka ama mtu fulani kugombea uliwali ama kitu fulani, naye jamaa huyo mwingine upande wa pili wa uzio wa kisiasa, nao watabishana mmoja na mwenzake mpaka wakosane juu yake. Siasa. Nami si nini, natumaini siumizi hisia za mtu yeyote, bali nafikiri kitu hicho chote kimeoza. Mnaona? Naam Bwana. Kwa hiyo kwa nini kubishana na kukosana juu ya kitu ambacho si kizuri kwa vyovyote vile? Hiyo ni kweli, ni vibaya tu sana. Mtu fulani aliniambia hivi majuzi, akasema, utapiga kura kwenye uchaguzi huu? Nikasema, tayari nimepiga kura. Kasema, lo, kwenye uchaguzi huu? Nikasema, nalimpigia kura Yesu. Nikasema, nitakwambia, kulikuwa na watu wawili walionipigia kura. Nikasema, Mungu alinipigia kura, naye Ibilisi akapiga kura dhidi yangu, nami nikampigia Mungu kura. Kwa hiyo nilipiga kura yangu vizuri. Inategemea unapiga kura yako wapi, jinsi utakavyotokea. Kwa hiyo angalieni, hivi majuzi tu waonyesha tu mahali padogo, kisha tutaliacha.
In this last presidential election, when it was
Katika uchaguzi huu wa mwisho wa rais, wakati ilithibitishwa kabisa huko Chicago na mahali mbalimbali kwamba ile mitambo waliotumia kupigia kura kwamba ilikarabatiwa na chama cha Democratic, kwamba kila ulipompigia kura Bwana Nixon ilikubidi kumpigia kura Bwana Kennedy wakati huo huo. Kwa hiyo huna bahati, na ilithibitishwa. Nanyi mlilisikia Monitor hivi majuzi usiku wakati walipofanya uchunguzi kote nchini kutoka Mississippi Mashariki, Bwana Nixon alikuwa amepata kura hizi za kupiga simu 4-1. Mtu anawezaje kushinda? Kama ingalikuwa ni Bwana Kennedy, ingalikuwa ni vile vile. Mimi sina chama chochote, chama changu kiko mbinguni, nami niko papa hapa pamoja nao usiku wa leo. Tumeketi katika mahali pa mbinguni tukizungumza habari za mfalme wetu. Lakini mnaona, ninajaribu kuwaambieni mambo haya ya duniani yanatikisika. Hapo huwezi kuweka matumaini yoyote kwao, hayaaminiki. Na chochote kisicho imara ni afadhali nikiache tu. Sipendi kitu hicho kibaya, sipendi kujichanganyisha na upande mbaya. Napenda uhakika kuwa upande mzuri. Sasa maisha ya kinyumbani yamekuwa hayana uhakika. Mwajua, niliona makala hivi majuzi katika moja ya majarida mahali fulani kwamba kiasi cha talaka Marekani kiko juu kuliko taifa lingine lolote ulimwenguni, nasi tunadhaniwa kuwa ni taifa la kidini. Naam, yaweza kuwa dini vema, bali si ile sahihi. Mnaona, Dini ni kifuniko tu.
Religion is just a
Ni vigumu kujua tunachotumia kufanya kifuniko chetu. Adamu alijaribu kufanya baadhi kutokana na majani ya mtini na havikufanya kazi. Kilikuwa dhaifu sana wakati ilipombidi kuja kukutana na Mungu. Kwa hiyo dini haitoshelezi hata kidogo.
But could you think that our divorce rate
Lakini ungeweza kuwazia kwamba kiwango chetu cha talaka ni cha juu kuliko nchi zingine zote. Kiwango chetu cha talaka. Tunaona utovu wa uadilifu ukiingia katika nyumba zetu.
It was astounding to find out that a great percent on a survey
Lilikuwa ni la kushangaza sana kuona kwamba sehemu kubwa ya ule uchunguzi wa taifa na katika, ninaamini ilikuwa ni Ohio ambapo Ukristo ulifanyiwa uchunguzi, na ilishtusha kwamba ni asilimia ngapi ya wale ambao hata hawaendi kanisani. Halafu basi yapata asilimia 80 ya wale wanaoenda kanisani hawakujua ni kwa nini walienda. Hawajui ni kwa nini wanaenda, wanaenda tu kanisani. Wewe huenda kwa nini? Vema, mama alitupeleka tulipokuwa watoto wadogo, nasi tunaendelea tu kwenda. Na halafu sasa asilimia nyingine ya hao ilisema walienda tu kwa ajili ya kukutana na majirani zao na kuzungumza kidogo. Mnaona?
Why, it's alarming.
Mbona linashangaza sana.
No wonder the home life is gone.
Si ajabu maisha ya nyumbani yamekwisha. Mnaona, maisha yoyote ya nyumbani yasiyo thabiti.
Any woman that's
Mwanamke yeyote anayeelekea kuolewa na mwanamume naye hana uhakika na mwanamume huyo, afadhali amwache. Pia mwanamume yeyote anayetaka kumwoa mwanamke wala hana uhakika, heri uachane naye. Afadhali uombe mpaka ujibiwe juu yake, mpaka Mungu akupe jibu. Halafu anachokiunganisha Mungu, mwanadamu yeyote asikitenganishe. Lakini sisi kwanza hatuna budi kuomba mpaka tujibiwe juu ya hilo. Naam.
Now, we find out that we have tried to convert the world by an educational program.
Sasa tunaona ya kwamba tumejaribu kuuongoa ulimwengu kwa mfumo wa elimu, nasi kweli tumechafua yote. Hakika kabisa, huwezi kuuongoa ulimwengu kwa Kristo kupitia elimu. Elimu inamwondosha kwa Mungu kuliko vile inavyomvuta kwa Mungu, kwa sababu yeye hujaribu kufikiria ni mwerevu zaidi na anajua zaidi kuliko mtu mwingine. Kadri elimu ilivyo nzuri, Kristo kamwe hakuliagiza kanisa lake kuuelimisha ulimwengu. Kamwe yeye hakuwaelimisha kufanya seminari. Kamwe lo, ni nzuri. Kamwe hakuwaambia waende wakajenge hospitali. Hilo ni sawa, lakini jukumu la kanisa ni kuihubiri Injili. Enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Mnaona? Lakini lolote tofauti na hilo linakuwa si thabiti, kwa sababu liko nje ya mpango wa Mungu. Maisha ya kitaifa si thabiti. Vema, ulimwengu si thabiti. Tunaishi tu mahali ambapo ulimwengu mzima una wasiwasi mkuu inavyoonekana, ukiwatikisa wote. Kila taifa, kila mtu mmoja anamwogopa mwenziwe. Wanazungumza amani. Walikuwa wakati mmoja wao walisema, lo, tutakapomaliza vita vya kwanza vya dunia, kwamba wavulana wetu wote hawana budi kwenda kule, na hiyo itamaliza vita vyote. Mbona hata hawakuwa wameupulizia mbali moshi wa ile mizinga mikubwa hewani kabla hawajaingia katika vita vingine. Halafu wakawa na shirikisho la mataifa, na hilo lilikuwa liulinde ulimwengu, nalo likashindwa vibaya. Sasa wana UN na ni kitu kile kile hasa. Tayari umeshindwa kabisa, haufai kitu. Kila kitu kinayumbayumba: maisha ya taifa, maisha ya kisiasa, mitambo ya kupigia kura. Lo, jamani, wana nini tu, kitu hicho chote kimetikisika, kila kitu.
Now, I want to bring it down a little closer to home.
Sasa ninataka kulileta kidogo karibu na nyumbani. Mnaona, maisha ya kanisa ni dhaifu na hayaeleweki.
Now, that's what Paul was speaking
Sasa hilo ndilo Paulo alilokuwa akizungumzia. Mnaona, hapo ndipo alipomaanisha BARAGUMU IKITOA SAUTI ISIYOJULIKANA.
Church life is shook up. The people don't know hardly what to do. They go wandering from church to church, trying to find out which has the right thing.
Maisha ya kanisa yamevurugika. Watu karibu hawajui la kufanya. Wanaenda wakitangatanga kutoka kanisa moja hadi lingine, wakijaribu kutafuta ni lipi lenye kitu cha kweli, wakienda huku na huku, wakijaribu kutafuta yaliyo sahihi mahali palipo na fundisho la kweli.
And one will come around and they can explain it.
Basi mmoja atakuja huku nao wanaweza kulielezea karibu tu kufikia hoja yenyewe ya kanuni ya imani yao ni kweli. Halafu basi muda si muda wajua, wanapata upotovu mwingi sana katika hilo, hata wanajaribu kanisa lingine waone kanuni yao ya imani ni nini, fundisho.
Oh, all this, we find out that we have broken ourselves up then by these things.
Lo, yote haya tunaona ya kwamba tumejivunjavunja basi kwa mambo haya katika mamia ya taratibu mbalimbali za kanisa. Sasa hakuna kitu dhidi ya hilo. Hiyo ni kwamba tu wanaweza kufanya hayo mambo mengine basi wafanyayo, na hapana budi pawe na matokeo mazuri kwake mahali fulani. Ila unaona, huwezi kuweka matumaini yako katika kusema mimi ni mfuasi wa shirika la makanisa ya Methodisti na mimi niko sawa kwa sababu ni mfuasi wake. Mimi ni mfuasi wa shirika la Kibaptisti nami niko sawa. Huwezi kufanya hilo. Hata huwezi kulifanya wakati unaposema wewe ni mfuasi wa shirika la makanisa ya Kipentekoste. Huwezi kufanya hivyo. Haikupasi kufanya hivyo kwa sababu sivyo. Tunaona ya kwamba wakati shirika letu la kwanza la Kipentekoste, lile baraza kuu lilipoundwa, haikuchukua muda mrefu sana kabla hawajaanza kutengana kutoka huko na kutengana kutoka hapa na hoja na mafundisho. Na sasa liangalieni tu kila mahali.
See, it goes to show that it's uncertain.
Mnaona, inaonyesha ya kwamba halina msimamo. Wale wanaotumainia tu dhehebu pekee si imara.
Now you would say, Brother Branham, you're taking us
Sasa ungesema, ndugu Branham, unatutilia chumvi sana hapa, unachora picha ya giza ya kutisha sana, na ninakusudia kufanya hivyo. Nilitaka kufanya hilo.
I did it for a purpose, that I might say this, is there anything,
Nilifanya hivyo makusudi nipate kusema hivi, kuna chochote kilicho cha hakika? Naam, kuna kitu kimoja kilicho cha hakika. Lo, nina furaha sana kwa ajili ya hilo, kwamba kuna kitu kimoja unachoweza kukitumainia na kuwa na hakika kwamba ni cha kweli.
Oh, when everything else is gone, this will be standing.
Lo, wakati kila kitu kingine kimekwisha, hili litakuwa limesimama. Iwapo utasoma Mathayo Mtakatifu 24:35, yeye alisema, mbingu na nchi zitapita, bali neno langu halitashindwa. Mungu anao msingi imara. Mzee mmoja alisema wakati mmoja, mzee mweusi huko kusini alibeba Biblia wala asingeweza kuisoma. Nao wakasema, kwa nini unaibeba Sam? Yeye akasema ni Biblia takatifu. Kasema imeandikwa juu yake. Kisha kasema ninaiamini kutoka jalda hadi jalda, nami naamini jalda pia. Akasema kwa sababu ina Biblia takatifu imeandikwa juu yake. Naye jamaa huyo aliyekuwa akisemezana naye kasema, kuamini yote yaliyo ndani yake. Kasema, naam Bwana, hakika ninaamini. Akasema, sasa vema, unamaanisha ungefanya lolote Biblia hiyo ingesema ufanye? Akasema, naam Bwana. Akasema, vipi kama Biblia hiyo ilisema Sam aruke kupitia ule ukuta wa mawe pale, ungefanya nini? Akasema, ningeruka. Akasema, vema, sasa utapitaje kwenye huo ukuta wa mawe pasipo kuwapo na shimo mle? Akasema, iwapo Biblia ilisema Sam aruke, kungekuwapo na shimo pale wakati Sam atakapofika pale. Kwa hiyo hiyo karibu ni kweli, kungekuwako na shimo pale.
Only thing you have to do is take your stand up on God's word.
Jambo pekee likupasalo kufanya ni kuchukua msimamo wako juu ya neno la Mungu, naye Mungu atafanya njia kwa hayo mengine. Lo, msingi huo mkuu! Ninaamini yeye alisema huku katika Luka, ninaamini ndiko alipokuwa akishuka kutoka mlimani, yeye aliwaambia wanafunzi, watu husema mimi mwana wa Adamu kuwa ni nani? Ndipo mmoja akasema Yeremia na wale manabii na kadhalika. Naye akasema, bali ninyi mwasema kwamba mimi ni nani? Hapo ndipo Petro alipotoa lile tamshi muhimu, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Akasema, heri wewe Simoni mwana wa Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni amekufunulia hili. Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na malango ya kuzimu hayatalishinda.
What is it then?
Ni nini basi? Juu ya ukweli uliofunuliwa wa neno la Mungu, Kwa kuwa hapo mwanzo alikuwako neno, huyo neno alikuwa pamoja na Mungu, naye neno alikuwa Mungu, naye neno akafanyika mwili akakaa miongoni mwetu. Nalo lilifunuliwa kwa Petro ya kwamba hilo lilikuwa ni neno la Mungu lililothibitishwa. Amina. Hiyo ndiyo sababu yeye angeweza kusema, ni nani anayeweza kunihukumu mimi kwamba nina dhambi? Ni nani anayeweza kunihukumu? Kila kitu neno limeandika juu yangu nimekitekeleza. Mungu alikuwa amelithibitisha kwamba yeye alikuwa ni neno. Lo, hilo ndilo Mungu alidhihirisha. Neno linasema hivyo, na kisha Mungu analifanya halisi, analitimiza, analionyesha. Miaka kadhaa iliyopita walipoliambia kanisa, hakuna kitu kama ubatizo wa Roho Mtakatifu. Huo ni mhemko tu ambao watu walijichochea, lakini wale walioupokea walijua huo ulikuwa ni ukweli. Walijua Mungu alikuwa halisi, na imethibitishwa mpaka leo hii. Mwenendo wa Kipentekoste wa Mungu kote katika mataifa umewaleta wengi zaidi ndani ya Kristo kuliko hayo mengine yote yalivyofanya. Mgeni wetu wa Jumapili sio muda mrefu uliopita, lile gazeti la Katoliki lilisema, inaamini ilikuwa ni mwaka kabla ya mwaka jana ama mwaka jana mojawapo, kwamba kanisa Katoliki lilisajili tu waongofu 500,000, ambapo Wapentekoste walisajili 1,500,000. Amina.
What is it? It's a growing thing. God's
Ni kitu gani? Ni kitu kinachopanuka, neno la Mungu likienea kote kote. Jinsi tunavyopaswa kuwa wenye shukrani ni zaidi sana hata sasa Waepiskopali, Wapresbiteri, Walutheri na wote wanakuja kupata baadhi yake.
You notice in the businessman's meeting,
Mmeona kwenye mkutano wa wafanyabiashara, mnawasikia wakizungumza juu ya wengine, Episkopali, Lutheri, Presbiteri. Mbona ni kwa nadra sana unasikia Mpentekoste akifanya jambo lolote tena. Hiyo ni kweli, ni hao wengine wote.
Because why? They have seen
Kwa sababu gani? Wameona udhaifu wao wa kanuni zao za imani, nao wakarejea kwenye neno. Hapo unapata msingi, kitu ambacho hakiwezi kutikiswa.
Finding there the Holy
Unaona mle Roho Mtakatifu akiishi maisha yake katika wanadamu, akijidhihirisha mwenyewe kwa ulimwengu, nalo linawafanya watu kumwonea yeye kiu. Neno la Mungu lisilotikisika, lisilokanushika, lililodhihirishwa na akijionyesha mwenyewe, neno lenyewe likiishiwa kupitia maisha ya binadamu. Ni jambo la ajabu jinsi gani! Hakuna kitu kisicho cha hakika kuhusu hilo. Unaweza kuona mahali ambapo Mungu alifanya ahadi na hapa inadhihirishwa. Mamia ya miaka iliyopita manabii walinena habari zake, na hapa tunaliona likitimia. Kote katika ukosoaji, kote kupitia kwenye tofauti, kote kupitia kanuni za imani, jinsi wamejaribu kulikanyagia chini neno la Mungu, jinsi walivyojaribu kuingiza elimu badala yake, walijaribu kuweka kibadala, kuunda dhehebu, wamejitatanisha wenyewe. Na kutokana na hayo yote, neno la Mungu lingali linasimama angavu na memetevu kama lilivyowahi kuwa.
What is it? It's that thing that
Ni kitu gani? Ni kitu kile kile kilicho hakika. Mungu alisema, mbingu na nchi zote zitapita, bali neno langu halitashindwa. Halafu hicho ni kitu ambacho ni cha hakika. Kama unataka kujitia nanga, liweke neno hilo moyoni mwako. Daudi alisema kwamba alilificha moyoni mwake asije akatenda dhambi. Aliandika torati zake juu ya besera, kisha akazifunga mikononi mwake na kila mahali, akaweka neno lake mbele yake daima. Hiyo ndiyo njia, weka nia yako siku zote. Mungu alimwambia Yoshua, usigeuke kulia wala kushoto kutoka kwake, ndipo utakapofanikisha njia zako, ndipo utakapositawi sana. Na wakati kanisa lote litakapojiunganisha mbali na kanuni zake za imani na juu ya neno la Mungu, basi kanisa litasitawi sana. Hicho kitakuwa ndicho kitu ambacho kitakanyaga ukomunisti chini. Ni kitu gani kilichousababisha ukomunisti? Kitu hicho hicho mnawazia ukomunisti wakati anapoeneza propaganda yao na kupanuka upesi sana kwa mamilioni, nao watu wanaogopa sana kuuhusu kwamba ukomunisti utafifia na kufa. Hauna budi. Ukomunisti huenda wakafanya hili, huenda wakafanya lile. Ninaamini Mungu atautumia, lakini hiyo ni kweli, kama tu alivyomtumia Nebukadreza. Atashambulia vikali Makapi yote ayaangamize kwa ukomunisti, lakini hilo la hayo yametosha. Lakini angalia, lakini kitu hicho ukomunisti utakuwa na mwisho wake. Ukomunisti utafika mwisho wake, lakini neno la Mungu halina mwisho, kwa sababu halikuwa na mwanzo. Amina, ila milele pamoja na Mungu. Na ikiwa umetiwa nanga nalo neno limekolezwa ndani yako, wewe ni wa milele pamoja na neno. Amina. Hauna budi kufikia mwisho wake. Vitu hivyo vyote vinatikisika. Haidhuru wanajenga nguzo kubwa jinsi gani, haina budi kuporomoka. Mambo yote yaliyo dhidi ya neno hilo ama kinyume chake, itabidi yaondoke. Itabidi yaondoke kwa sababu neno linakuja kwa ushindi. Hakuna kitu kinachoweza kulizuia. Mungu tayari amekwisha kusema jambo hilo. Wakati yeye anapolinena, mbingu na nchi zitapita, bali halitashindwa kamwe. Lifiche neno hilo moyoni mwako, jinsi ya kulichukua neno hilo na kulifanya likue. Liweke moyoni mwako siku zote, kwa sababu kamwe halitashindwa. Neno la Mungu halitashindwa kamwe, kwa sababu yeye alisema halitashindwa. Kwa hiyo tunataka kuliweka juu ya hilo.
Now, Paul said in the scriptures,
Sasa Paulo alisema katika maandiko kama kumfunza askari, askari kuijua sauti. Sasa askari hana budi kujifunza sauti za nini yake ya buruji ama baragumu. Hajui kama baragumu imepigwa, imelia, kama ashambulie ama kama arudi nyuma. Iwapo hajui tofauti yake, utakuwa na jeshi lililochanganyikiwa jinsi gani? Adui hakika angepata ushindi juu ya kundi la askari ambao hawakuwa na mafunzo mazuri kuliko hayo. Amina. Hiyo ndiyo shida ya makanisa yetu siku hizi. Tumewafunza kanuni za imani zikitofautiana moja na nyingine. Inatupasa kuungana, inatupasa kuijua baragumu. Basi hiyo baragumu ni ipi? Wanasema baragumu ya Injili ndiyo hiyo. Neno la Mungu aliye hai ndilo baragumu. Usichanganyishe chochote na hilo. Usimwache mtu mmoja kupiga kinubi cha Kifaransa na huyo mwingine apige buruji. Hakuna anayejua la kufanya. Inasababisha mchafuko. Naye Paulo alikuwa akinena juu ya kumfunza mtu aijue sauti, na kama tu vile sauti hiyo ilivyo, yeye anajua la kufanya hasa, kwa kuwa mpiga buruji ana amri zitokazo kwa jemadari mkuu. Basi anapopiga baragumu hii, jeshi linajua mahali hasa pa kusonga mbele hasa na mahali pa kurudi nyuma, na kama kugeuka mkono wa kulia ama wa kushoto, ama jambo la kufanya kwa sauti ya hiyo baragumu. Sasa jeshi, vita daima imekuwa ni vita. Kamwe hatukujiunga na kanisa ama kuingia ndani ya kanisa tupate kuja kwenye mandari. Lazima tutambue tunakuja kwenye uwanja wa vita. Kamwe siji ati watu wapate kunipapasa mgongoni na kusema, "Ndugu Branham, wewe ni mtu mzuri sana." La bwana, ninakuja hapo nimeshika ngao. Sihitaji ngao kwa hilo. Naja na helmeti pamoja na silaha, naja kupiga vita, kupigania kila inchi ya ardhi. Mungu alimwambia Yoshua, kila mahali nyayo za miguu yenu zitakapokanyaga, hapo nimewapa. Kwa hiyo nyayo za miguu zilimaanisha umilikaji. Ndipo basi kanisa linapofikia mahali linapatana na kanuni za imani na kupatana kwa neno na kupatana na ulimwengu, na maanisha basi limeanza kushindwa, linarudisha. Tunachohitaji usiku wa leo ni askari wamiliki kila ahadi ya kiungu ya Biblia hii ambayo Mungu aliliahidi kanisa, silaha zote za Mungu na kusimama. Ndicho tunachohitaji, askari, sio kuchukua nguo rasmi za gwaride ya maonyesho ya mavazi. Siku zote ni tofauti. Wakati mtu, taifa lolote, tunao wapelelezi katika kila taifa. Tuna wapelelezi wa Kijerumani hapa, tunao wapelelezi wa Kiingereza hapa, tunao wapelelezi huko Uingereza. Wanajaribu kufanya nini? Wanajaribu kupeleleza ni nyenzo za aina gani, ni bomu la aina gani yule mwingine alilo nalo. FBI wako karibu katika kila taifa, wanapeleleza waone. Hivyo ndivyo wanavyoponea. Wanapeleleza waone huyo mwingine anapata bomu la aina gani, Ndipo wanakuja na kuunda lililo bora kidogo zaidi, ama wanabuni kitu cha kulikabili. Hawaaminiani katika mataifa, maana hiyo inaonyesha ya kwamba mataifa yanatetemeka. Mbona Uingereza ingetulipua katika saa moja kama tungaliwaingilia, ama sisi tungewalipua. Inahitaji tu mtu fulani kule juu anayekiongoza kitu hicho kule, anywe pombe moja ndogo ama mbili kupita kiasi, ama akosane na kitu fulani, na ndipo hiyo inarushwa. Hapa si muda mrefu uliopita, wao wangesema kipande kidogo cha bidhaa imetengenezewa Japani wakati wa vile vita, wangevurumisha kitu hicho sakafuni, watembee huku na huku kizalendo. Na sasa mtalipia gharama kubwa kwake kuliko kitu chochote mnachonunua nchini.
What happened?
Ni jambo gani lililotukia? Ati hilo linalipia maisha ya wavulana wale waliofia kule? La hasha. Ni kitu gani? Sijali unapiga vitu vya kawaida jinsi gani, unaenda, haitamaanisha kitu, kitatikisika. Bali kuna vita moja unavyoweza kuingia na kupata ushindi usioweza kuondolewa kwako. Hiyo ni sauti ya Injili ya baragumu ya neno la Mungu, na imemiliki karama na ahadi ambazo Mungu alilipa kanisa. Hakika ndivyo. Sasa tunaona kutoa sauti hii ya baragumu. Sasa kila taifa hujaribu kuwapa wavulana wao ulinzi ulio bora sana wawezao kuwa nao. Sasa najua wakati mwingine silaha hizi si rahisi kubeba. Nilikuwa na ndugu Ruki, ndivyo walivyomwita, aliyeenda huko, nalo jeshi likampa kifurushi cha pauni 90 mgongoni mwake, na hiyo ni takribani uzito wake. Wakampa sepetu ya kuchimba shimo, bunduki na lundo zima la makombora ya mkono. Lo, kamwe sijapata kuona furushi kama hilo. Maskini jamaa huyo mdogo alitembea kwa shida sana, nao wakamshusha barabarani apate kutembea maili 5, karibu limuue. Akasema, upuzi huu wote ni wa nini? Kwa nini niihitaji maskini helmeti hii kubwa mno? Sasa angalieni, jeshi linajua ataihitaji hiyo wakati mwingine. Kwani ninataka nini na sepetu huku kwenye barabara kuu nikitembea? Heri uzoee kuitumia, huenda ukaihitaji. Serikali haitatoa kitu isipokuwa ujue, wanajua itakubidi kukitumia. Huna budi kujizoeza kwa ajili ya hicho. Wanatafuta vitu vilivyo bora sana wawezavyo kupata kukulinda kwavyo, kwa sababu wanavutiwa na taifa. Wanapenda ulindwe vizuri iwezekanavyo kuziepa risasi. Hilo daima limekuwa hivyo. Ilianza katika bustani ya Edeni, naye Mungu hulifunza kanisa lake. Na nini? Mwajua, daima inatubidi kuboresha. Sasa zile ndege za zamani tulizokuwa tukizitumia huko nyuma katika vita vya kwanza vya dunia, vita vya pili vya dunia, mbona maskini vishambulizi hivyo hewani vyote vilitupiliwa mbali walipoweka hizi ndege kubwa maalum walizokuwa nazo. Mbona zilikuwa ni bure. Na sasa zile ambazo ndio kwanza watumie katika vita hivi vya mwisho, sasa zimepitwa na wakati, hawazihitaji tena, wanazo jeti. Na mnaona siku zote mnajaribu kuboresha hicho kitu kwa ajili ya kujihami. Lakini unajua nini? Haimbidi Mungu kuboresha. Mungu aliwapa watoto wake, askari wake, kitu bora zaidi walichoweza kupewa. Wakati alipowapa, yeye aliwapa nini? Aliwapa neno lake katika bustani ya Edeni. Naye mwanadamu alikuwa ajiimarishe nyuma ya neno la Mungu, na hakuna ibilisi anayeweza kumpata. Dumu katika neno. Sasa adui mpelelezi Shetani alijaribu kuona ni nini angaliweza kufanya ili kulivamia hilo. Kwa hiyo alijua hangeweza kutokea tu na kumdanganya. Kwa hiyo jambo pekee angaliweza kufanya lilikuwa ni kumwingiza katika hoja, na hilo ndilo Mungu hutumia siku hizi kuliimarisha kanisa lake, ni neno lake. Naye Shetani hukaribia pamoja na nguvu za hoja. Shetani alijua huo ulikuwa ndio mwanya. Hapo ndipo mahali watu wangalivunjika kwa urahisi sana, ilikuwa ni kutoa hoja. Unasema, sasa hebu tu nihojiane nawe. Sasa kuna haja. Kama Mungu alisema lilihitajika, linahitajika. Kama itatubidi kulia na buhu na kufanya yote haya, kama Mungu alisema kwamba ubatizo wa Roho Mtakatifu ni muhimu, sijali ni mzito kiasi gani na kiasi gani cha ulimwengu kinachokubidi kuachilia, itakubidi kuutumia moja ya siku hizi upate kuishi. Ndiyo njia ya pekee ya kuponea. Sasa hivi inatupasa kufanya uponyaji wa kiungu Wakati tukiwa na madaktari walio bora sana ulimwenguni, Mungu aliwapa uponyaji wa kiungu, maana alijua itawabidi kuutumia. Aliwapa karama za Roho. Na mara shetani alipomkaribia Hawa, alianza kuhojiana naye. Sasa hakika, hakika Mungu asingeweza kufanya hilo. Watu husema siku hizi hakuna kitu kama kuzimu. Wengi sana wao hukuambia hivyo. Mnaona? Lo, hakika Mungu asingeweza kuwachoma moto watoto wake. Bila shaka yeye hawachomi moto watoto wake, bali Ibilisi atawachoma wake. Wewe ni mtoto wa nani? Hilo ndilo jambo linalofuata. Kuzimu kuliumbiwa Ibilisi na watoto wake, sio watoto wa Mungu. Hakuna mmoja wao atakayeenda huko. Hiyo ni kweli. Inategemea wewe ni mtoto wa nani. Sasa Mungu alimpa Hawa na Adamu neno lake, wala kamwe hajalibadilisha. Daima amekuwa na Mkristo ama mwaminio, kinga yake ni neno. Mbingu na nchi zitapita, kila kanuni ya imani itapita, kila dhehebu litaanguka, kila taifa litazama, lakini neno la Mungu litasimama milele. Kutakuwako na wakati ambapo nyota ya asubuhi haitaangaza tena. Kutakuwako na wakati ambapo jua halitaangaza, nao mwezi hautaangaza, wala ulimwengu hautazunguka katika mzingo wake, lakini neno la Mungu daima litadumu vile vile. Naam. Hilo ni kitu kisichoweza kusogezwa, kitu ambacho unaweza kukitegemea. Ni la hakika. Mungu akisema chochote, hakika kitatukia. Kama yeye alisema katika bustani ya Edeni kwa ajili ya mkombozi, yeye angemtuma Masihi, ilikuwa hakika litatukia. Ingawa miaka 4,000 walingoja, bali yeye aliwasili. Ilibidi aje kwa sababu ilikuwa ni neno la Mungu lililoahidiwa. Mungu aliahidi kumtuma tena, atawasili. Sijali ni makafiri wangapi na wenye kushuku watakaoinuka, chochote wafanyacho, jinsi ukomunisti unavyoenea, Yesu Kristo atakuja na atajipatia kanisa ambalo limeoshwa kwa damu na kulipeleka kwenye safari ya angani kwenda mbinguni. Kwa nini? Hakika litatukia. Neno la Mungu lilisema hivyo. Kama unaweza kuamini, mambo yote yanawezekana. Hilo ni hakika. Mungu alisema hivyo, nalo haliwezi kusonga, haliwezi kutikiswa. Mungu alisema hivyo, kama tu utadumu pamoja nalo. Sasa na kuwa na imani nalo, kulisadiki, sio sauti isiyojulikana. Mungu hawezi kutoa sauti isiyojulikana. Kanuni za imani zinaweza kutoa sauti isiyojulikana. Madhehebu yanaweza kuhubiri sauti isiyojulikana, bali Mungu hawezi kutamka sauti isiyojulikana. Nalo hili neno ni Mungu, wala hakuna kutoeleweka kulihusu. Linaeleweka kwa kila hali. Sasa lile kanisa kuu limevikwa silaha kwa neno. Sasa wakati Yesu alipokuja, yeye alitumia silaha ile ile? Hakika aliitumia. Shetani alipomjia katika nguvu zake zote, naye akasema, kama wewe ni mwana wa Mungu, fanya mambo fulani fulani. Yeye alisema imeandikwa, moja kwa moja kurudi kwenye neno. Shetani akamjaribu vikali zaidi kidogo, lakini Yesu akarudi moja kwa moja pamoja na neno, imeandikwa. Hapo yeye alibakia juu ya neno hilo, akituonyesha kama mfano, kama yeye alivyosema katika Wakorintho wa kwanza, Yohana Mtakatifu 14:13, nimewapa mfano. Nao huo ni mfano kwamba inatupasa kusisitiza, inatupasa kuweka matumaini yetu kikamilifu katika neno la Mungu. Kingine chochote na kiwe ni uongo. Hicho ni kitu kimoja kilicho cha hakika. Mungu alifanya ahadi, Mungu ataitimiza hiyo ahadi. Wao wanasema, jambo hili linawezaje kutukia? Yeye anawezaje kulikusanya kundi la watu pamoja na neema ya kunyakuliwa wapate kupaa juu? Sijui jinsi atakavyolifanya. Sio kazi yangu kuuliza jinsi atakavyolifanya, ni jukumu langu kuwa tayari tu kwa ajili yake. Yeye aliliahidi litatukia. Aliliimarisha kanisa lake kwa neno. Basi jambo la kwanza lilikuwa ni hoja. Sasa wao wanasema hivi, si ni wazi sasa, kama nikiwa mfuasi wa kanisa hili, hivi hilo si ni zuri tu kama kanisa lile? Kunalo kanisa moja tu unaloweza kuwa mshiriki wake.
Kamwe hutaweza kujiunga na hilo. Huenda ukajiunga na chama cha Methodisti na chama cha Presbiteri na chama cha Baptisti na chama cha Kipentekoste, bali unazaliwa katika kanisa la Yesu Kristo. Kwa hiyo hilo hapo kanisa. Hayo ni vyama ambapo watu hukusanyika pamoja kama kunguru kuketi kwenye tawi hili na hua kwenye tawi hili na kadhalika. Huo ni ushirika wenu mlio nao pamoja wakati mnaposhiriki mlo ule ule. Lakini inapofikia kanisa la Yesu Kristo, kuna njia moja peke yake, hiyo ni kuzaliwa. Kuzaliwa ni kama tu mtu, kama vile nimesema mara nyingi, kama ndege mweusi aliyeketi kwenye tawi akijaribu kuchomelea manyoya ya tausi kwenye mabawa yake na kusema, mnaona, mimi ni tausi mwenye hatua za mikogo. Mnaona, yeye alijichomelea hayo manyoya yeye mwenyewe. Kama alikuwa ni tausi halisi, asili yake ingekuza unyoya wa aina hiyo. Iwapo kanisa la Mungu aliye hai ni kanisa la Mungu aliye hai, litazaa neno la Mungu aliye hai. Haikubidi kuongezea manyoya ya tausi popote, na kila unyoya mle utakuwa umeunganishwa na tausi. Unaweza kuamini hilo. Na kila unyoya uliounganishwa kwenye kanisa la Mungu utakuwa ni neno la Mungu. Yeye kamwe hataingiza chochote kingine ila neno. Amina. Maana asili ya Roho huzaa tu neno. Amina. Inaanza kujisikia kubarikiwa kweli. Si jambo lolote unalojaribu kufanya, si kitu unachojitengenezea. Huwezi kujitengenezea wokovu, huwezi kujitengenezea karama. Huna budi kuzaa karama bila shaka. Mnaona, kondoo hatengenezi sufi. Yeye yuna sufi kwa sababu yeye ni kondoo. Yeye huzaa tu sufi. Mcheri hautengenezi cheri, huzaa tu cheri kwa sababu uhai wake uko hivyo. Nalo kanisa la Mungu aliye hai haliliingizi hili kujaribu kujifanya lionekane kama kitu fulani. Wao tayari wako jinsi walivyo kwa neema ya Mungu, nalo neno la Mungu limeunganishwa nao, nao wameunganishwa na neno. Nazo kazi zilizotolewa katika yule mkamilifu Yesu Kristo, Mungu aliyedhihirishwa katika mwili, zitajizalisha kupitia kwa kila mwaminio aliyezaliwa mara ya pili. Yeye alisema hivyo. Amina. Hakuna lingine. Sasa hicho ni kitu cha hakika. Sasa ingekuwa kidogo kidogo inatatanisha kwa mtu kama kamwe hakujua sauti halisi ya baragumu. Sasa mtu ambaye kamwe hajafunzwa kuijua baragumu wala kamwe hajaisikia vema, huenda akachanganyikiwa kidogo anaposikia kitu fulani kikitoa sauti tofauti na ile aliyoisikia. Siku zote amesikia, jiunge na kanisa, peleka barua yako hapa na hapa. Huenda hilo likawa ni sawa, hilo tu ndilo ajualo. Lakini unapofikia kurudi kuhusu ubatizo wa Roho Mtakatifu, kunena kuhusu nguvu za Mungu na mambo afanyayo yeye na jinsi inavyowafanya wanawake na wanaume wote kujitakasa kutokana na maisha ya dhambi, jinsi inavyowafanya kutembea kitaua kiaminifu, na mambo lifanyayo na kuleta ubatizo, kunena kwa lugha, kuwaponya wagonjwa, kuwatoa pepo, kutabiri, karama, lo, maono, kila kitu kanisani. Haleluya! Hiyo ni kweli. Linapofanya hivyo, basi kidogo huwatatanisha hao ambao kamwe hawajasikia baragumu ya aina hiyo. Vema, unasema kanisa langu halifundishi hayo, basi haliipigi baragumu ya Injili. Utukufu kweli, bali kwa askari hao waliofunzwa, haleluya, wanapoisikia sauti ya baragumu hiyo, wanajua jinsi ya kusimama kwa utaratibu. Twendeni askari wa Kristo. Utukufu! Lo, hiyo ni hakika. Unajuaje ni hakika? Iko kwenye neno. Vema, unasema kanisa letu halifundishi hayo, lakini baragumu inalinena. Sitaki kufunzwa kufuata kanuni ya imani ya kanisa, maana itatikisika na kuanguka. Bali kama umefunzwa kwenye neno, mbingu na nchi zitapita, nalo neno hili halitapita kamwe. Kila kanuni ya imani, kila kitu kingine kitaanguka, bali neno hili halitashindwa kamwe. Amina. Hiyo ndiyo sauti. Hiyo ndiyo sauti ninayotaka kusikia. Naam Bwana. Oh, unasema nitajuaje? Yesu alisema, kondoo wangu huisikia sauti yangu, wanaijua baragumu yangu. Yeye alisema katika Yohana Mtakatifu mlango wa 14 na kifungu cha 12, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya. Sasa yeye alisema hivyo.
Kama mtu akisema vema, Waibrania 13:8 ilisema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Lo, wao wanasema kwa njia fulani. Sasa kondoo halisi atasema lo, kitu fulani kilitoa sauti kali katika hilo. Hilo halisikiki kuwa sawa. Lo, hapana budi, ilikuwa ni chombo cha pembe ya Kifaransa. Hiyo haikuwa ni baragumu, maana Biblia haitoi sauti yoyote isiyoeleweka. Inasema mtapokea Roho Mtakatifu, sio huenda mkapokea, mtapokea kila mmoja. Kwa muda gani? Kwa watoto wenu na kwa watoto wa watoto wenu na wale walio mbali, hata kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Itatoa sauti ya baragumu katika kila jamii na kila kizazi, nao wataisikia sauti yake, wataiamini wale waliokusudiwa uzima. Amina. Wataiamini kwa sababu wanajua ni baragumu ya Injili ikilia, si isiyojulikana. Kila askari anajua jinsi ya kusimama. Sasa mliwaona Petro na Yohana, Yakobo na kanisa la mwanzoni wakipiga hatua kuelekea huku, kwa sababu ile baragumu. Yesu alisema, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili, Marko 16. Mnaona ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Tunamwona Petro, Yakobo, Yohana na hao wengine wakijipanga, wakienda taratibu kwenye hilo. Ati nasi tugeuke upande mwingine kutoka kwa hilo, mmoja akisonga mbele, mwingine akirudi nyuma, mmoja akisema vema, hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya mwingine, hiyo sauti ilikuwa kwa ajili ya mwingine. Lo, la, haiwezi kuwa hivyo. Jeshi lote la Kikristo huisikia baragumu. Mungu alisema hiyo ilikuwa ndiyo baragumu, hawezi kuibadilisha. Hiyo ndiyo sauti ambayo yeye alisema ingetolewa. Hivi watu wote watajua, nalo kanisa linaondoka. Baadhi yao hawaamini katika kuja kwake kimwili. Biblia ilisema yeye atakuja. Kwa hiyo tunakutazamia kuja kwake. Ikiwa yeye hayupo hapa usiku wa leo, tutamtazamia asubuhi. Kama hayupo hapa asubuhi, tutamtarajia kesho usiku. Nasi tutaendelea kutazamia. Kama tukilala usingizi, nini yetu hatujachoka bure, kwa kuwa baragumu ya Mungu itatoa sauti hiyo ya mwisho, nao waliokufa katika Kristo watafufuka, nasi tulio hai na tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao kumlaki Bwana hewani, na milele tuwe huko. Hiyo ndiyo sauti ya baragumu. Niishi ama nife, haileti tofauti yoyote. Nitaisikia hiyo sauti, nitafufuka. Utukufu kwa Mungu. Fufuka. Lo, naam, naam. Yesu alisema ya kwamba kondoo wangu huisikia sauti yangu. Yeye alikuwa neno lililodhihirishwa. Wakati nini? Hivyo ndivyo kondoo wake wanavyomjua. Sasa waangalieni wale Mafarisayo na hao kwenye siku hiyo. Lo, wao walisema mtu huyu ni Beelzebuli, wakati alipomwambia yule mwanamke kisimani, ambapo kuhusu dhambi zake waume zake aliokuwa nao. Wakati alipomwambia Nathanieli mahali alipokuwa chini ya mti, mahali Filipo alipomwita chini ya mtini akiomba. Mbona hao walimu wa siku hiyo walisema mtu huyu ni Beelzebuli, yeye ni ibilisi, yeye ni mpiga ramli. Bali hiyo haikuwa hivyo kwa Petro, Yakobo na Yohana, hao wengine. Wao walilijua. Kwa nini? Walijua ya kwamba Mungu alisema kwamba Masihi atakapokuja chini ya sauti iliyovuviwa ya Musa, yeye atakuwa ni nabii. Basi walipoyaona mambo hayo aliyosema yakidhihirishwa na kufanywa makamilifu, walijua hicho kilikuwa ni chakula cha kondoo. Walijua hiyo ilikuwa ni baragumu, nao wakaanza kuifuata. Kondoo wangu wanaijua, maana waliliona neno la Mungu likidhihirishwa. Sasa watu siku hizi hawaamini kuna kitu kama ubatizo wa Roho Mtakatifu. Wanashuka huku ama mahali pengine ambapo wanaye Roho Mtakatifu, nao wanaiona ahadi ya Mungu ikitimizwa kikamilifu. Mbona kondoo wangu huisikia sauti yangu. Wanajua sauti ya baragumu hiyo, kwa maana ni Biblia. Yesu Kristo yeye yule jana, leo na hata milele. Yeye angali Waibrania 13:8 kabisa. Sijali sasa, haileti tofauti hata kidogo ni vyombo vingapi mbalimbali vya pembe vya kanisa vinalia. Tuna pembe nyingi sana za kanisa, mwajua, zikilia kila kitu huku na huku, zikisema, lo, siku za miujiza zimepita, hakuna kitu kama uponyaji wa kiungu. Lo, kondoo halisi hawasikilizi hayo, lakini wao wanaisikiliza ile baragumu, ile ya kweli. Pembe hiyo ya kanisa huenda ikatoa sauti yoyote. Huenda wewe, angalieni kile zilicho nacho siku hizi, hizo pembe za kanisa. Moja inakimbia huku na nyingine inakimbia kule, Naye Ibilisi ameketi kitako akisema, jamani, wanashambuliana tu hivyo tu, hata hainibidi kuunyosha mkono wangu. Lakini ndugu, hebu wote wavae silaha wakati mmoja, warudi kwenye utaratibu wa kawaida. Lo, jamani, ndipo utaona twendeni askari wa Kristo kweli, pasipo kuzisikiliza pembe fulani, bali kuisikiliza baragumu. Hebu tusimame tu kwa dakika moja na kurudi nyuma na kuwaangalia wachache sasa. Tunakaribia kufunga, maana sitaki kuwaweka hapa kwa muda mrefu sana. Lakini hebu turejee nyuma na kuangalia baadhi ya wale walioisikia sauti hii. Hebu tuchukue, nao walikuwa na hakika. Sasa nimewaonyesha kila kitu kingine hakijulikani. Hebu tumchukue tu mzee mmoja kwa muda kidogo. Hebu tumchukue nabii Ayubu. Sasa mtu huyo alipitia majaribu, bali alijua ya kwamba Mungu alihitaji sadaka ya kuteketezwa. Hiyo ndiyo Mungu aliyohitaji, na hiyo tu ndiyo aliyohitaji. Na haidhuru ni maafa mangapi yaliyotokea nyumbani mwake, Mungu daima hanini. Unapoona lolote likienda kombo kwa jamaa fulani, hilo halimaanishi kwamba anacharazwa na Mungu. Huenda isiwe kwamba yuko nje ya mapenzi ya Mungu. Yeye anajua moyoni mwake kama anaisikiliza baragumu ama la. Mungu alihitaji dhabihu hii ya kuteketezwa, naye Ayubu akasimama moja kwa moja juu yake. Hivyo tu wao walisema, Ayubu, wewe ni mtenda dhambi kisiri, unafanya makosa fulani. Lakini yeye alijua vizuri zaidi. Alidumu papo hapo kwa sababu alikuwa ameisikia sauti ya baragumu, naye akadumu nayo papo hapo. Ndipo hatimaye kwenye mwisho kabisa, wakati alipokuwa Ibilisi alikuwa ameachiliwa juu yake, na akaichukua familia yake, kisha akawachukua watoto wake, akawachukua ngamia wake na kuchukua mali yake yote, akaiharibu afya yake, akaketi kwenye lundo la majivu. Ilionekana kana kwamba kila kitu kilikuwa kimekwisha, lakini angali alisema, ninajua mkombozi wangu yu hai, siku za mwisho atasimama juu ya nchi. Ingawa mabuu ya ngozi yanauharibu mwili huu, hata hivyo katika mwili wangu nitamuona Mungu. Hakuna kitu kisicho cha hakika kuhusu hilo, sivyo? Sio kwa namna fulani na nafikiri yeye yu hai. Yeye alisema, najua yeye yu hai, na yeye atasimama katika siku za mwisho juu ya nchi. Ingawa mabuu ya ngozi yanauharibu mwili huu, hata hivyo katika mwili wangu nitamuona Mungu. Lo, jamani, lilitukia. Alikuwa na uhakika kabisa. Ibrahimu akitembea kondeni siku moja, alimsikia Mungu akisema, Ibrahimu, mimi ninaenda. Alikutana na Ibrahimu kabla ya neno lililoandikwa. Ndipo yeye akasema, Ibrahimu, nitakupa mwana kwa mke wako Sara. Naye alikuwa na umri wa miaka 65 wakati huo, naye Ibrahimu alikuwa na 75. Nao wakajiandaa kwa ajili yake, wala hakuona aibu kushuhudia. Alijua atampata huyo mwana. Nayo Biblia ilisema hakusita katika ahadi ya Mungu kwa kutokuamini, bali alishawishika kabisa. Amina, alishawishika kabisa. Hiyo inamaanisha ya kwamba amekutana na yakini. Amina, jambo ndilo hilo. Yakini ndiyo mwisho wa safari, ndilo jambo la mwisho, ni yote. Yeye alisema, nimeshawishika kabisa ya kwamba yale Mungu aliyoahidi Mungu anaweza kutimiza. Hivi wewe usiku wa leo umeshawishika kabisa ya kwamba huyu ni Roho Mtakatifu? Hivi umeshawishika kabisa hii ndiyo njia? Umeshawishika kabisa yeye ni mponyaji? Hivi umeshawishika kabisa ya kwamba yeye yuaja tena? Hivi umeshawishika kabisa yeye ni yule yule jana, leo na hata milele? Amina, kushawishika kabisa.
Yes.
Naam.
Let's carry another one.
Hebu na tumchukue mwingine, Eliya akisimama pale juu ya mlima. Alikuwa amebishana na Yezebeli na uso wake uliopakwa rangi, na kidogo alikuwa akichoshwa nao. Karibu wanawake wote wanajifananisha na mama taifa, labda nywele mkato wa kichwa maji na chochote walichokuwa nacho katika siku hiyo. Yeye alikuwa amelibishania hilo sana, hata lilikuwa karibu limemwangamiza. Moja kwa moja Mungu akamwambia, shuka uende kule. Unajua, inanyesha karibu kila siku mbili ama tatu kwa juma huku, bali wewe mkabili Ahabu ukamwambie, Bwana asema hivi, umande hautaanguka kutoka mbinguni mpaka nitakapouagiza. Lo, jamani! Yeye hakusema Sasa Ahabu, labda huenda ikawa itatendeka hivi.
Maybe it might work out this way. He was fully persuaded.
Lo, la! Ye alishawishika kabisa, hakuna kisicho hakika.
Nothing uncertain. The dew will not.
Umande hautaanguka, mvua haitakuja mpaka nitakapoiagiza.
The rains will not come until I call for it.
Amina. Utukufu. Lo, kwa nini?
Oh, why? He heard the trumpet.
Ye aliisikia baragumu, ilikuwa inaeleweka.
It was certain.
Je, alimjua Mungu wake?
He knowed his God. He knowed something when God spoke that word, all heavens and earth passed away until it happened.
Alijua jambo fulani. Wakati Mungu aliponena neno hilo, mbingu zote na nchi zitapita mpaka litendeke.
It had to happen. He was surely persuaded.
Ingebidi litendeke. Ye alishawishika kabisa.
Now, he said, Elijah, I want you to get up there in the driest place in the country, climb up on the mountain where there's one little spring, but I have one up there for you.
Sasa yeye alisema, Eliya, ninakutaka upande uende kule katika mahali palipo pakavu kuliko pote nchini, moja kwa moja mlimani ambako hamna chemchemi, bali ninayo moja kule kwa ajili yako.
He was
Yeye alishawishika kabisa. Alipanda juu ya mlima akaketi chini karibu na kijito cha Kerithi.
climbed up on the mountain, sat down by the brook Cedar, and now what am I going to do up here?
Na sasa ninaenda kufanya nini hapa juu?
I've already commanded the ravens to feed.
Tayari nimewaamuru kunguru wakulishe. Sasa ni vipi hao kunguru?
Now, how's them ravens? Oh, wait a minute, Lord. No.
Sasa ngoja kidogo Bwana.
The trumpet sounded that.
La, la, baragumu ililia.
How's it going to happen? I don't know. I don't care.
Hilo la tosha.
See, it isn't for me to worry about that.
Litatukiaje?
That's God's business.
Sijui, sijali.
He said he commanded the ravens.
Mnaona, sio kazi yangu kujisumbua juu ya hilo. Hiyo ni kazi ya Mungu. Yeye alisema aliwaamuru kunguru. Vema Bwana, naomba unielezee na uniambie tu ni wapi hao kunguru walienda kwenye shule gani kule kujifunza kuzungumza Kiebrania.
Well, Lord, would you please break it down to me and tell me just where what school those ravens went to learn to speak Hebrew.
Ni nini ya jinsi gani? Wanapika kwa stovu za gesi ama wana moto wa kuni, ama wanafanyaje hilo?
What kind of a, do they cook on gas stoves or have a wood fire? Or how do they do it?
Nao ni wapi watakapo nini?
And where will they, what kind of an animal will they kill?
Watamchinja mnyama wa namna gani?
They're just a small bird. How are they going to kill a beef for me to bring me a beef sandwich?
Hao ni ndege mdogo tu. Watanichinjiaje mnyama wapate kuniletea sambusa ya nyama?
See, that wasn't questioned.
Mnaona, hilo halikuulizwa. Mungu, parapanda ya Mungu, sauti yake ilitoa sauti na kusema, nimefanya.
God, the trumpet of God's voice sounded forth and said, I can. Not Elijah, I might do it.
Sio Eliya, huenda nikalifanya.
I have done it. I will do it. I've already done it.
Nimelifanya, nitalifanya, nimelifanya tayari.
Hey, man, that's our God.
Amina.
Not he will do it, he's already done it.
Huyo ni Mungu wetu usiku wa leo.
Amen.
Sio yeye atalifanya, tayari amelifanya.
Already done it. Amen.
Amina. Tayari amelifanya. Amina. Sio atalifanya, huenda akalifanya, labda atalifanya, amelifanya tayari.
Not he will, he might. Probably he will. He's already done it. I've commanded the raven.
Nimewaamuru kunguru.
He commanded his spirit to all men.
Yeye alimtoa roho wake kwa watu wote. Alizitoa baraka zake, alipaa juu, akawapa wanadamu vipawa.
He commanded his blessings. He ascended on high to give the gifts to man.
Mtu fulani atalipata, mtu fulani atalikataa.
Somebody's going to get it. Somebody will turn it away. Somebody says how it comes, it just so it gets there.
Sio kazi yangu jinsi linavyokuja, ni kusudi tu lifike pale.
God said it would be so, and it's so.
Mungu alisema lingekuwa hivyo, na ndivyo lilivyo. Petro alisema kwenye siku ya Pentekoste, tubuni kila mmoja wenu mkabatizwe jina la Yesu Kristo kwa ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa Roho Mtakatifu.
Peter said on the day of Pentecost, repent every one of you and be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of your sins, and you shall receive the gift of the Holy Ghost. How's it going to come? I don't know.
Atakujaje? Sijui mimi. Ahadi hii ni kwa ajili ya watoto wenu, kwa wale walio mbali, hata wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
Promises of your children to them that's far off, even as many as the Lord our God shall call. Now, you couldn't explain that away.
Sasa usingeweza kuelezea hilo vinginevyo.
The trumpet done sounded, and I believe it.
Parapanda imelia tayari, nami ninaiamini.
I obeyed it and got it. Amen. Now try to argue me out of it one day.
Niliitii na nikaipata. Amina. Sasa hebu jaribu kunibishia niliache hilo wakati mmoja. Amina.
Well, I'm not perfect, no.
Lo, mimi si mkamilifu, la.
Like the old colored sister, she said, Elder, can I give a testimony?
Kama usiku ule maskini yule dada mweusi, yeye alisema, mzee, naweza kutoa ushuhuda?
Yes, ma'am.
Naam mama.
She said, I want to say this one thing.
Akasema, ninataka kusema jambo hili moja.
She said, I ain't what I want to be.
Akasema, mimi haiko jinsi ninavyotaka kuwa.
And she said, I ain't what I ought to be.
Kisha akasema, mimi haiko jinsi ninavyopaswa kuwa, lakini kuna jambo moja nijualo, mimi haiko vile nilivyokuwa.
But there's one thing I know, I ain't what I used to be. So that's the way we feel about it now.
Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyojisikia kuhusu hilo sasa. Siko jinsi nilivyokuwa, kwa sababu nimeokolewa usiku wa leo kwa neema ya Mungu na kuupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu juu ya lile agizo.
I'm not what I used to be, because I'm saved tonight by the grace of God and receive the baptism of the Holy Ghost upon the commission that was poured out on the day of Pentecost and the promise given.
Ilimwagwa huko nje kwenye siku ya Pentekoste, ile ahadi ilitolewa, nami nikaiamini.
I believed it.
Hakuna kitu kisicho cha hakika.
Nothing uncertain. I heard the sound, I obeyed it, and I'm certain that's what it is.
Niliisikia sauti, nikaitii, nami nina hakika hivyo ndivyo ilivyo.
Certainly. I know it is, sir.
Bila shaka, ninajua ndivyo ilivyo, hakika.
Simeon, an old sage, about 80 years old,
Simeoni, yule mtakatifu mzee mwenye umri wa kadri miaka 80, mamia ya miaka tangu nabii hata kuwa duniani, bali akitembea huku na huku akiwa na sifa kuu.
hundreds of years since he's a prophet living on earth, but walking around with a great reputation. The Holy Ghost spoke to him one day, said, Simeon, you know, you're not going to die until you see the full salvation.
Roho Mtakatifu alizungumza naye siku moja, kasema, Simeoni, unajua hutaona mauti mpaka utakapouona wokovu wa Bwana.
Glory!
Utukufu! Labda kuhani mkuu akizipangusa ndevu zake mara chache na kusema, Simeoni, inakupasa kuzichanua ndevu zako upande huo mwingine.
Perhaps the high priest wiping his beard a few times and said, Simeon, you should comb your beard on the other side. He said, that don't make a bit of difference.
Akasema, hiyo haileti tofauti yoyote.
How do you know you're right?
Unajuaje uko sahihi?
The Holy Ghost told me so.
Roho Mtakatifu aliniambia hivyo. Sitaona mauti.
I'll not die. Why, Simeon, why Are you ready to die right now?
Mbona Simeoni, mbona Wewe ni mbona uko tayari kufa sasa hivi?
Oh, I don't care what you say, but God told me that I would not see death until I see his salvation.
Lo, sijali usemayo, lakini Mungu aliniambia ya kwamba sitaona mauti mpaka nitakapouona wokovu wake.
Nothing uncertain. I won't die.
Hakuna chochote kisichojulikana.
I can't see death till I see him.
Sitakufa, siwezi kuona mauti mpaka nitakapomuona. Amina. Jambo ndilo hilo. Utafanyaje jambo hilo, Simeoni?
How you going to do it, Simeon? That's not my business.
Mimi, hiyo si kazi yangu.
Where's he at, Simeon? I don't know.
Yuko wapi Simeoni?
How you know you're going to see him?
Sijui.
God said so.
Unajuaje utamuona?
That's it. It's the word.
Mungu alisema hivyo.
I'm not going to see death until I see him.
Jambo ndilo hilo, ni neno.
Oh, my.
Sitaona mauti mpaka nitakapomuona. Lo, jamani! Lo, maskini jamaa mzee, hakika amerukwa na akili, mwajua.
Oh, poor old fellow, of course, he's off at his head, so let him alone. He saw him anyhow.
Kwa hiyo achaneni tu naye, lakini yeye alimuona hata hivyo.
Yes, sir. God makes a way for them people who will take his word.
Naam Bwana Mungu hufanya njia kwa ajili ya watu hao watakaoliamini neno lake.
Jesus, when he was here on earth,
Yesu alipokuwa hapa duniani, naye alikuwa amesimama pale kwenye kaburi la Lazaro, ama kabla ya hapo, wakati alipokuwa akihojiana na hao watu wakinena juu ya vile yeye akiwa bado hajapata umri wa miaka 50, naye alisema amemuona Ibrahimu.
and he was standing there at the grave of Lazarus, or before there, when he was in the discourse with the people talking about how he, yet being about 50 years old, said that he seen Abraham. You notice how positive he was?
Mnaona jinsi alivyokuwa na hakika?
He said, before Abraham was, I am.
Alisema, Ibrahimu asija kuwako, mimi niko.
I am.
Mimi niko. Sio nilikuwa ama nitakuwa, bali mimi niko.
Not I was, I will be, but I am.
Nina hakika.
I'm positive. Then he said the grave of Lazarus.
Kisha yeye akasema kwenye kaburi la Lazaro, kabla hajashuka kule, yeye alisema, alimwambia Martha akasema, mimi ndimi ufufuo, uzima.
Before he went down there, he told Martha, he said, I am the resurrection and life. Not I ought to be or I will be, but I am.
Sio ninapaswa kuwa ama nitakuwa, lakini mimi niko. Amina. Ndugu yangu, kama ungalikuwa hapa asingalikufa.
My brother, if you had been here, would not have died. But even now, whatever you ask God, God will give you.
Lakini hata sasa Bwana, lolote utakalomuomba Mungu, Mungu atakupa. Yeye akasema, ndugu yako atafufuka tena.
He said, my brother shall rise again. Oh, he'll rise in the last days at the resurrection.
Lo, atafufuka katika siku za mwisho kwenye ufufuo wa kiama.
He was a good boy. I believe he'll rise.
Alikuwa ni mvulana mzuri. Naam, ninaamini atafufuka. Bali Yesu akajinyosha kidogo mwenyewe juu, kasema, lakini mimi ndimi ufufuo na uzima.
Jesus straightened himself up and said, but I am the resurrection and life. Not I will be, I ought to be, or so forth.
Sio nitakuwa, ninapaswa kuwa, ama kadhalika.
I am.
Mimi niko. Hakuna kitu hapo, hakuna cha kusitasita, kutikisika juu ya hilo.
There's nothing wavering, shaking about that. Nothing uncertain. It was positive.
Hakuna kisichoeleweka.
I am the resurrection life.
Kilikuwa ni cha kweli. Mimi ndimi ufufuo na uzima. Ye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi.
He that believeth in me, though he were dead, yet shall he live. Whosoever liveth and believeth in me shall never die.
Kila aishiye na kuniamini mimi hatakufa kamwe. Sasa sio huenda wasife, labda hawatakufa, hawatakufa.
Not they might not, they perhaps won't, they won't. Nothing uncertain about it. They won't die.
Hakuna kitu, hakuna kisicho hakika kulihusu. Hawatakufa. Yeye ayasikiaye maneno yangu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima usio na mwisho, wala hataingia hukumuni, bali tayari amepita kutoka mautini kuingia uzimani.
He that heareth my words and believeth on him that sent me has everlasting life, and shall not even come to the judgment, but is already passed from death unto life.
Ati haiwapasi kuingia hukumuni, hawataingia hukumuni.
They should not come to the judgment. They won't come to the judgment.
Amina. Yeye aliichukua hukumu yangu, sina shughuli yoyote kule.
He took my Got no business there. Amen.
Amina. Haya basi, nimepita kutoka mautini kuingia uzimani.
There you are. Passed from death unto life.
Lo, sasa yeye alisema aliliamini.
Oh, now he said he believed.
Sasa Yesu kamwe hakusema, vema, unajua, kwa kuwa unaamini hilo, nawe unajua kwamba mimi ni neno, na mimi unajua kwamba mimi ndiye aliyekuwa aje.
Now, Jesus never said, well, you believe it, you believe that, and you know I am the Word, and you know that I am he that was to come. You confess that, you
Umekiri hilo, unaliamini. Nitakwambia kile huenda tukafanya.
I'll tell you what we might do. Let's go get the elders together and go down and see if we can do anything about it.
Hebu tuende tukawakusanye wazee na tushuke tuende tuone kama tunaweza kufanya lolote kulihusu.
No, no.
La, la. Yeye alisema, nita nini?
He said, I not go down and see if I can raise him up.
Sio tushuke tuende nione kama ninaweza kumfufua, nitaenda nikamwamshe.
I'll go wake him. Not I'll try.
Amina. Sio nitajaribu, nitamwamsha.
I will. Nothing uncertain.
Hakuna chochote kisicho hakika.
That wasn't no uncertain sound. He said, I will.
Hiyo haikuwa sauti isiyojulikana hapo aliposema nitamwamsha, nitamwamsha.
I will. And the same one said, I will made you a promise.
Na yuyo huyo alisema nitafanya, nilikutolea ahadi.
Hallelujah.
Haleluya! Lo, jamani!
Amen. I will go and wake him.
Amina. Nitaenda nikamwamshe. Tena yeye akasema, liharibuni hekalu hili, nami nitaona kile ninachoweza kufanya kulihusu.
Again he said, destroy this temple, and I'll see what I can do about it. You destroy this temple, I will raise it up again in 3 days.
Liharibuni hekalu hili, nami nitalisimamisha tena katika siku 3.
Nothing uncertain.
Hakuna kisicho hakika. Sasa nitajaribu.
Now, I'll try. You all might stand there and see if I can do it or not.
Ninyi nyote huenda mkasimama hapo muone kama ninaweza kufanya hivyo ama siwezi.
I will raise it up.
Ah, la, nitalisimamisha.
Nothing uncertain. I will raise it up.
Hakuna kisicho hakika, nitalisimamisha.
You destroy it, I'll raise it up.
Ninyi liharibuni, nitalisimamisha. Lo, jamani!
Oh, my, he knows that he was that person in the scripture that David spoke of.
Kwa nini? Alijua ya kwamba yeye alikuwa mtu huyo katika maandiko ambaye Daudi alinena habari zake.
I will not leave his soul in hell, neither will I suffer my Holy One to see corruption.
Sitaiacha nafsi yake kuzimuni, wala sitamwacha mtakatifu wangu aone uharibifu.
And he knew he was included in that scriptural
Naye alijua alikuwa amehesabiwa katika ahadi hiyo ya maandiko. Kwa hiyo basi, yeye alikuwa na hakika. Sasa hivi hatuwezi kuwa na hakika hivyo? Tunamchukua yeye mfano kwa ajili ya mambo mengine, mradi tu neno la Mungu lililisema. Hivi hatuwezi kuwa na uhakika kuhusu neno kama yeye alivyokuwa nao kulihusu. Mimi ndimi ufufuo na uzima, nitalisimamisha tena. Amina. Kwa nini? Yeye alijua neno lilinena kulihusu, na yeye alikuwa na hakika ya kufufuka. Kama mimi ndimi mtu yule pale katika Yohana 5:24, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, nami nitamfufua tena katika siku za mwisho. Hata ingia hukumuni, amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Hao ni sisi. Basi tunahofia nini? Kuna shida gani? Inaleta tofauti gani umevaa chapa gani? Unajiita hiki, kile ama kinginecho. Sisi ni watoto wa Mungu kwa neema ya Mungu. Tumejazwa na Roho Mtakatifu kwa neema ya Mungu. Inaleta tofauti gani kuhusu kama huyu ni kile ama kile, kama yeye ni Mpresbiteri, Mmethodisti, Mbaptisti? Kama yeye amejazwa na Roho Mtakatifu, yeye anao uzima ufufuao ndani yake. Amina. Naam. Sasa kwenye siku ya Pentekoste, Yesu aliwaambia katika Luka 24:49, tazama ninatuma ahadi. Sio huenda nikafanya hivyo, nitaona kile ninachoweza kufanya kulihusu. Nitatuma ahadi ya Baba yangu juu yenu, lakini nendeni kule kwenye mji wa Yerusalemu na kungoja mpaka mtakapovikwa nguvu. Sasa vipi kama wangengoja tuseme lo, siku 6, waseme kwani tunangoja nini? Ninaamini tunapaswa kuikubali kwa imani, sivyo? Vipi kama Yakobo alisema kwenye siku ya 9, akasema, Simoni, njoo hapa kwa dakika moja.
What if James said on the ninth day, Simon, come here. You know, the other day, I had kind of a
Unajua, hivi majuzi nilikuwa na namna fulani ya hisi ya kigeni, unaona? Na unajua ninaloamini, naamini yeye hatutaki sisi kungojea tu hapa.
And you know what I believe? I believe you just don't want to wait around. Yeah, I believe we've already got it. Don't you think so? Let's go on with our work.
Ninaamini tayari tumeipata.
Let's continue on with our ministry.
Hivi hufikiri hivyo?
Oh, it never happened.
Hebu tuendelee na kazi yetu, hebu tuendelee na huduma yetu. Lo, kamwe isingalitendeka. Kwa nini?
They know that the
Walijua ya kwamba nabii alisema. Sasa sikilizeni, nabii alisema amri lazima iwe juu ya amri, kanuni lazima iwe juu ya kanuni, juu ya kanuni, hapa kidogo na pale kidogo.
prophet said, precept must be upon precept. Line must be upon line. Here a little, there a little, hold fast to that what's good, for with stammering lips and with other tongues will I speak to this people, and this is the rest of the Sabbath.
Shikilia yaliyo mema, kwa kuwa kwa midomo ya watu wageni na kwa lugha nyingine nitasema na watu hawa, na hii ndiyo raha Sabato.
They know something had to take place when it comes.
Walijua jambo fulani lilikuwa litukie wakati ilipokuja. Nitaimwaga roho yangu katika siku ya mwisho, Yoeli 2:28.
I'll pour out my spirit in the last days, Joel 2:28. It shall come to pass in the last days that saith God, I'll pour out my spirit upon all flesh, and your sons and daughters shall prophesy.
Itakuwa katika siku za mwisho, asema Mungu, nitaimwaga roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu na binti zenu watatabiri. Juu ya wajakazi wangu na watumishi wanawake nitaimwaga roho yangu katika siku hiyo.
Upon my handmaids and maidservants will I pour out my spirit in that day. I'll show signs in the heaven above and in the earth below, and fire, and smoke and vapor.
Nitaonyesha ishara mbinguni juu na katika nchi chini, na moto na moshi na mvuke.
They know that there had to be some experience accompany that coming of the Holy Ghost.
Walijua ya kwamba ilibidi kuwe na tukio fulani litakaloambatana na kuja huko kwa Roho Mtakatifu.
They wasn't taking an uncertain sound.
Hawakuwa wakichukua sauti isiyojulikana, bali walipohisi kitu fulani hicho kikisogea na kuona ushahidi wa Biblia ukiambatana nacho, hawakuwa na tashwishi.
But when they felt that something moving, see the Bible evidence moving with it. They wasn't uncertain right out into the street.
Moja kwa moja wakaingia mitaani.
Oh,
Samahani, lo jamani, walikuwa na hakika ilikuwa ni Roho Mtakatifu.
they were certain it was the Holy Ghost. You know how certain it was?
Unajua jinsi walivyokuwa na uhakika?
The Peter, that little uneducated fellow, jumped up on a stump or a box somewhere.
Mpaka Petro, maskini jamaa huyo asiye na elimu, akaruka juu kwenye kisiki ama kijisanduku ama mahali fulani, kasema, enyi watu wa Yuda.
Said, you men of Judea! His chest stuck out like a banny rooster.
Maskini kifua mbele kama jogoo mkubwa. Akasema, ninyi watu wa Yuda, ninyi mnaoishi Yerusalemu, nilikuwa nikiwaogopa muda mfupi uliopita, siwaogopi sasa.
Said, you men of Judea, you that dwell in Jerusalem, I scared of you a while ago, not now. Let this be known unto you and hearken to my words.
Hii na ijulikane kwenu na myasikilize maneno yangu.
These are not drunk like you suppose it is, but this is that.
Watu hawa hawajalewa kama mnavyodhania, bali hili ni lile. Ati tunatumaini hili ni lile, tunaamini hili ni lile.
We hope this is that. We believe this is that. He said, this is that that was spoke of by the prophet Joel.
Je, alisema hili ni lile lililonenwa na nabii Yoeli.
Hallelujah!
Haleluya!
Nothing uncertain about it.
Hakuna tashwishi yoyote kulihusu.
This is that that was spoke of by the prophet Joel.
Hili ni lile lililonenwa na nabii Yoeli.
Oh my.
Lo, jamani! Yesu alisema katika Marko 16, akaliagiza kanisa lake, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili.
Jesus said in Mark 16, commissioned his church, go ye into all the world, preach the gospel. These signs perhaps ought to.
Ati ishara hizi labda zinapaswa, Zitafuatana mara moja moja, labda zitafuatana na hao waaminio.
They will once in a while maybe.
Ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Katika jina langu watatoa pepo, watanena kwa lugha mpya, wakishika nyoka au kunywa kitu cha kufisha hakitawadhuru, wakiweka mikono yao juu ya wagonjwa watapata afya. Sio labda watafanya. Ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Hebu niumalizie katika kusema hili, ndugu dada, kwa dakika chache zijazo. Ninaamini hilo. Ninaamini ya kwamba kila kitu kingine chochote kilicho kinyume na hilo si sahihi. Ninaamini kila kitu kinyume na hilo kitaanguka. Ninaamini, sijali ni ukomunisti ngapi ama ni itikadi ngapi hizi na itikadi zile na ukanisa na Urumi na zingine zote, Umarekani na chochote kingine kitaanguka, bali neno hilo litasimama milele kwa kuwa ni neno. Na kabla halijakuwa neno, halina budi kuwa ni wazo, nalo neno ni wazo lililotamkwa. Naye Mungu katika umilele liliingia niani mwake. Yeye aliyatamka mawazo yake yakawa neno, nalo neno halina budi kudhihirishwa. Hiyo ndiyo sababu wakati yeye aliponena juu ya Masihi, ilibidi Masihi atokee. Alinena kwamba kungekuwako na kanisa katika siku za mwisho lisilo na waa wala kunyanzi juu yake, kutakuwako na kanisa pale. Haleluya! Alisema jambo hilo, ninaliamini neno lake, ninaliamini. Ninaamini ya kwamba yeye alimwahidi Roho Mtakatifu kwa kila mwaminio ambaye angeamini. Ninaamini Petro kwenye siku ya Pentekoste, wakati alipohubiri yale mahubiri muhimu na kuwaambia wote watubu na kubatizwa, kwamba ishara hizi zingekuja na hili, kila aliyeliitia jina la Bwana angeokoka. Ninaamini hilo ni kweli. Kasimama juu yake, nimeliona likidhihirishwa. Ninajua ninalipigania, nami najua ninajaribu kufanya wayo wa mguu. Kabla sijafanya wayo wa mguu, sina budi kukatilia mbali kila mfungamano, waridi mwitu, kila kitu kingine kukiondoa njiani. Lakini kila unapopiga hatua unasonga mbele. Amina. Chukua tu kisu na kuyakata. Wengi wenu mnamkumbuka Paul Rader, rafiki wa thamani sana. Ilikuwa tu mvulana mhubiri mtoto. Ilikuwa nimezoea kupanda kwenda Fort Wayne kumsikiliza kwenye maskani ya Rediger. Jamaa mkubwa mno. Angerudi huko nyuma kabisa, avute suruali yake ndefu juu, ainue mkono wake na kunguruma kama dubu. Nami ningewazia ataruka kupitia mimbarani wakati angenini, naye angeanza na fungu, naam, katika Mwanzo na kumalizia katika Ufunuo, kote mbele na nyuma. Paul alikuwa mtu kweli kweli. Akinena siku moja, yeye alisema, ilikuwa mkata miti huko Oregon, mahali alikotoka. Akasema siku moja, mwajua, yeye alisema nilikuwa tu kwenye huduma ya umishinari mbali sana mahali fulani, ninasahau sasa mahali ilipokuwa. Naye alikuwa akifanya kazi ya umishonari. Alimwamini Mungu, aliamini katika uponyaji wa kiungu. Naye Paul akasema papa hapa ambapo kanisa la ulimwengu linasimama siku hizi, yeye akasema, kama ningaliuuza ujumbe wangu wa neema kwa Wapentekoste waliowaka moto sana, badala ya kufanya yale nimefanya hapa nanyi kundi, kasema, na kunifanya ni hofu, nikaitwa mahali penye deni la maelfu mara maelfu ya dola. Nimehofu mpaka nikashikwa na kansa na sasa nafa. Kama ningaliuuza ujumbe wangu wa neema kwa Wapentekoste waliowaka moto sana, Mungu angalinibariki mno kwa ajili yake. Kweli, yeye alisema alikuwa huko chini katika misitu, naye akashikwa na homa ya maji meusi ama kitu fulani. Ilikuwa mbaya sana, naye alikuwa huko mbali misituni na mwaminio hodari katika uponyaji wa kiungu. Basi akasema aliendelea kuwa mgonjwa zaidi na zaidi, aliomba akaomba. Ndipo baadhi ya wamishonari wakasema walikuwa tu wanaenda kuchukua mtumbwi na kuleta daktari. Mbona ingewachukua siku kadhaa kumfikia daktari? Naye akasema, mimi msifanye hivyo, achaneni tu nalo. Akasema Mungu asiponiponya basi naja nyumbani. Kwa hiyo akasema mke wake alikaa chumbani pamoja naye, ikaendelea kuingia giza zaidi na zaidi. Basi akasema alimuita mke wake, kasema, mpenzi, ushike mkono wangu. Kasema, endelea tu kuniombea, giza linaingia sasa. Kasema ninaamini vivuli vinaanguka kunizunguka. Akasema, shika Ushike tu mkono wangu na kuomba ninapoondoka. Akajikaza kukutana na Mungu. Kwa namna fulani akaingia katika usingizi mwepesi. Basi akasema aliota kwamba alikuwa amerudi hapa Oregon tena kama kijana mwanamume akikata miti, na akasema bosi wa kambi alisema, Paul, panda hapa upande fulani wa kilima ukakate mti fulani ukubwa fulani. Alisema alikwea upesi juu ya hicho kilima kwa miguu yake ya ujana, akauangusha huo mti, akaupogoa, akaupigilia shoka. Alisema jinsi huo msonobari mwororo, shoka lake kubwa kali lenye kekee maradufu liliingia kwenye huo msonobari vizuri sana. Naye akasema aliushika, akawaza, vema, nitaubeba tu nishuke kilimani. Mtu mzuri mwenye nguvu, kasema, nilikuwa nikijizoeza jinsi ya kuweka magoti yangu pamoja na kuunyanyua kwa mgongo wangu, sehemu iliyo kubwa zaidi ya mwanadamu, misuli yake ilikuwa mgongoni mwake na mabegani, nyuma ya miguu yake. Kasema ningeweza kulinyanyua gogo kubwa, akaliweka mgongoni mwake, akaondoka. Lakini kasema hilo lilikuwa ni gogo la kawaida tu, lakini kasema mimi tu, samahani, kasema kamwe singeweza kabisa kulisogeza gogo hilo, nasikitika. Akasema kamwe nisingeweza kulisogeza gogo hilo. Akasema nilipambana vikali na kupambana na kujaribu kulinyanyua, na kabisa nisingeweza kufanya hivyo. Akasema nilitoa nguvu zangu zote ndani yangu. Akasema nisingeweza kabisa kulisogeza gogo hilo. Kisha akasema hatimaye nikadhoofika sana, nikaketi tu chini kuuegemea huo mti na kuanza kufuta jasho. Nilikuwa nimedhoofika tu kabisa. Na akasema baada ya kitambo kidogo nikasikia sauti ya bosi wangu, lakini kasema ilikuwa ni sauti iliyo tamu kuliko zote niliyopata kusikia. Tena akasema nilipogeuka, sauti hiyo ikaniambia, Paul. Nami nikasema, naam bosi, kuna nini? Kasema, kwa nini unalivuta kwa nguvu hivi? Akasema, vema, uliniagiza kulileta huko chini kwenye kambi, nami nimejichosha kabisa nalo. Kamwe, kamwe siwezi kulinyanyua bosi. Akasema, Paul, hivi huoni kile kijito cha maji kinachotiririka moja kwa moja pale? Kasema, naam. Kasema, kijito hicho huja moja kwa moja kambini. Kwa nini usilitupe tu majini, uruke juu yake na uliendeshe ushuke uje nalo kambini? Kasema, kamwe sikuwazia hilo. Kwa hiyo akalibingirisha tu majini, akaruka juu yake, kasema, loo jamani! Akaanza kuyapiga maji na kurukaruka na kupiga mayowe kwa sauti yake yote, huku akiyaabiri mawimbi na kupitia majini, kila kitu, akiliendesha gogo hili, akishuka chini, akipiga makelele, ninaliendesha, ninaliendesha. Akasema muda si muda akajirudia. Alikuwa moja kwa moja katikati ya sakafu, huku mke wake akipiga mayowe pamoja naye. Angepiga makelele, ninaliendesha, ninaliendesha, ninaliendesha. Ndugu, mataifa yanavunjika, Israeli inaamka. Ishara ambazo Biblia ilitabiri, siku za mataifa zimehesabiwa, zimekumbwa na hofu. Rudini enyi mliotawanyika makwenu. Ujumbe huu wa neno la Mungu ni kweli. Niishi nife, ninauendesha. Sinini, sibishani na huo, sijaribu kubishana kuuhusu. Niliuchukua tu nami ninauendesha. Acheni wakosoaji wainuke, nitapiga kila bunduki kubwa. Naja kambini moja ya siku hizi nikiliendesha neno la Mungu. Amina. Nina uhakika wa kuwasili kule. Na tuombe. Kwa nini uvutane na mzigo wako wa dhambi? Kwa nini uwe katika hali uliomo, hujui unakosimama, ukikimbia kutoka kanisa moja hadi lingine na mahali hadi mahali? Mbona usiurushe tu ndani msalabani usiku wa leo na uendeshe juu ya neno? Mbona usichukue tu ahadi ya Mungu usiku wa leo na uendeshe utoke kwenye haya machafuko, utoke uingie kwenye mbingu za samawati zilizo wazi namna hiyo? Usivutane na hilo, usihofu na hilo, liamini tu, likubali. Ni ufalme usioweza kutikisika, liendeshe. Kama wewe ni mgonjwa usiku wa leo, ichukue ahadi ya Mungu. Mimi ni Bwana niyaponyaye magonjwa yako yote.
How am I going to get well, Brother Branham?
Nitapataje kupona ndugu Branham?
The doctor says I got heart trouble, I got cancer, I got this, that, ever what it is, I'm deaf, dumb, I'm blind.
Daktari anasema nina ugonjwa wa moyo, nina kansa, nina huu, ule, wowote ule. Mimi ni kiziwi, bubu, mimi ni kipofu.
What difference does that make? Just accept God's promise and ride on it.
Nini inaleta tofauti gani? Ikubali tu ahadi ya Mungu na uiendeshe. Hebu na tuchukue fimbo kubwa mno na kuishindilia hapa chini na kuandika juu yake, maombi ya imani yameombwa usiku wa leo, nitayaendesha.
Let's take a great big stick and drive it down here and write on the top of it, the prayer of faith has been prayed tonight. I'm going to ride on it. The Bible said the prayer of faith shall save the sick and God shall raise him up.
Biblia ilisema kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa na Mungu atamuinua.
If he has did sin, it shall be forgiven him.
Kama ametenda dhambi atasamehewa. Ninaendesha juu yake, ninaliamini.
I'm riding on it. I believe it.
Kama umefanya makosa, kama u mkaidi usiku wa leo, yeye azifunikaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini yeye atakayezitubu dhambi zake atapata rehema.
If you've done wrong, if you're wayward tonight, he that covers his sin shall not prosper. But he that will confess his sin shall have mercy. Why not confess it?
Kwa nini usiziungame? Vema, nifanye nini ndugu Branham?
Well, what must I do, Brother Branham? Confess it and then ride on it.
Ziungame kisha uliendeshe.
God said so.
Mungu alisema hivyo, litakuondoa moja kwa moja kutoka dhambini mwako.
It'll take you right away from your sin.
Mtu huyo yupo hapa usiku wa leo ambao kamwe hawajapata kuweka tumaini lao halisi ndani ya Mungu kwa ajili ya wokovu wa nafsi yako, nawe ungetaka kukumbukwa katika maombi tunapofunga, waweza tu kuinua mkono wako useme, niombee ndugu Branham, ninataka kutupilia mbali shughuli zangu.
Is that person here tonight that's never put their real trust in God for the salvation of your soul, and you'd like to be remembered in prayers we close, would you just raise your hand and say, pray for me, Brother Branham. I want to cast my
Mungu akubariki.
God bless you. God bless you. I want to, God bless you, man.
Mungu akubariki. Nataka kutupa.
I want to cast my cares.
Mungu akubariki mama.
God bless you, brother.
Nataka kutupa shughuli zangu.
God bless you back there, sir. God bless you, young lady.
Mungu akubariki ndugu.
All right, that's right. God bless you.
Mungu akubariki huko nyuma bwana. Mungu akubariki msichana. Vema, hiyo ni sawa. Mungu akubariki.
I want to cast my cares upon him and just ride on his promise now.
Nataka kutupa shughuli zangu juu yake na kuendesha juu ya ahadi yake sasa.
I believe that he promised.
Ninaamini kwamba yeye aliahidi, yeye atakayekuja kwangu sitamtupa nje kamwe.
He that will come to me, I will in no wise cast him out.
Sio jinsi ninavyojisikia.
Not how I feel.
Niliombewa jana usiku, ndugu Branham, sijisikii vizuri hata.
I was prayed for last night, Brother Branham. I don't feel any better. That don't have what.
Hilo halina uhusiano wowote nalo. Siendeshi juu ya hisia zangu, ninaendesha juu ya neno lake, ni ahadi yake.
I'm not riding upon my feelings. I'm riding upon the Word. It's His promise. Brother Branham, I've been to the altar 4 or 5 times trying to receive the Holy Ghost.
Ndugu Branham, nimekuwa madhabahuni mara 4 ama 5 nikijaribu kumpokea Roho Mtakatifu, kamwe sijampokea.
I never got it. That's only one thing. Just stay right on the log. It'll bring you right to the camp.
Hilo halimaanishi hata kitu kimoja. Kaa tu kwenye hilo gogo, litakuleta moja kwa moja kambini, katika kambi ya mzaliwa wa kwanza, katika kambi ya watakatifu.
In the camp of the firstborn, in the camp of the saints.
Utafika kule.
You'll arrive there. Just stay on the log and scream and shout the praises of God just as hard as you can.
Kaa tu kwenye gogo lako na kupiga mayowe na kumsifu Mungu kwa nguvu uwezavyo.
That's the way you do it.
Hiyo ndiyo njia ya kufanya jambo hilo. Wakati vichwa vyetu vimeinamishwa, kweli unataka kuliendesha?
While we got our heads bowed, if you really want to ride on it, then that little thing is tickling at your heart.
Basi hicho kitu kidogo kinachogongagonga moyoni mwako, ungetaka kuja hapa na kusimama mbele ya madhabahu kwa dakika moja na tuombe na kukuwekea mikono?
Would you want to come here and stand before the altar a minute and let us pray and lay hands upon you? We'd be glad for you to come.
Tungefurahia kama ukija. Hebu na tuchukue hicho kitu kidogo kilichowekwa moyoni mwako usiku wa leo na kusema, unajua umekosea, sasa inua mkono wako.
Let's take that little something and put around your heart tonight and say, you know you're wrong. Now raise up your hand. All right?
Vema, ulikanyaga lile gogo, gogo la ahadi yake, ule mti, ule msalaba uliokatwa ukaanguka.
You stepped on the log, the log of his promise, the tree, the cross that was cut down. Put your arms around this cross now. Walk right up here and say, now I'm going to ride on it.
Ukumbatie msalaba huu sasa. Tembea moja kwa moja hapa na kusema, sasa nitauendesha. Sasa hivi nitaliamini, nitalikubali, ninaliamini.
Right now, I'm going to believe it. I'm going to accept it. I believe it. I'll never change.
Kamwe sitabadilika.
I'm going to stay right with that word until that one's confirmed.
Nitadumu moja kwa moja na neno hilo mpaka hilo limethibitishwa.
And then after that one's confirmed, I'm going to reach right over and get on another one and start riding right on.
Halafu basi baada ya hilo kuthibitishwa, nitanyosha mkono na kulichukua lingine na kuanza kuliendesha moja kwa moja.
See?
Mnaona?
And word by word, step by step, you'll possess everything that God promised you.
Na neno kwa neno, hatua kwa hatua, utamiliki kila kitu ambacho Mungu alikuahidi, kwa maana mambo yote yanawezekana kwake atakayeliendesha.
For all things are possible to them that will ride on it.
Endesha juu ya ahadi yake, kwa kuwa bila shaka itakuleta kambini, itakuleta mbele za Mungu.
Ride on His promise, for it's certain to bring you to the camp. It'll bring you to the presence of God. Will you come now while we have our heads bowed and ask for anyone that would want to stand at the altar just for a moment for prayer?
Utakuja sasa wakati tumeviinamisha vichwa vyetu na kumuuliza yeyote ambaye angetaka kusimama madhabahuni kwa muda kidogo tu wa maombi.
I'm riding on it, Lord.
Ninaliendesha Bwana.
Lord, I believe.
Bwana, ninaamini. Mashaka yangu yote yamezikwa katika ile chemichemi.
All my doubts are buried in the fountain.
Bwana, naja, ninaamini hilo.
Lord, I'm coming. I believe it. I'm stepping right on the word tonight, and I'm going to believe it with all my heart.
Ninasimama moja kwa moja juu ya neno usiku wa leo, nami nitaliamini kwa moyo wangu wote.
I'm taking you at your word.
Ninaliamini neno lako.
One precious woman stands here at the altar to vindicate to God that she meant business.
Mwanamke mmoja wa thamani amesimama hapa madhabahuni kumthibitishia Mungu kwamba yeye anamaanisha.
Won't you come who had your heads bowed and your hands raised up and want to be remembered in prayer?
Hivi si mje mliokuwa mmeinamisha vichwa vyenu na kuinua mikono yenu na mlitaka kukumbukwa katika maombi?
Will you just walk up here? God bless you.
Mwaweza kuja tu hapa juu.
Just come up that, come right up and stand
Mungu awabariki. Njooni tu huku, jambo ndilo hilo. Njooni moja kwa moja huku na kusimama hapa.
here. Say, I'm going to ride on it.
Semeni, nitaliendesha.
God, you made the promise.
Mungu, wewe ulifanya ahadi.
Something knocked at my heart, and I'm coming right now to ride upon that.
Kitu fulani kikaubisha moyo wangu, nami naja sasa hivi kuendesha juu ya hilo, na nitakaa moja kwa moja juu yake mpaka linilete papo hapo kambini.
And I'm going to stay right on it till it brings me right to the camp. I'm coming right down to the camp of the saints of the Most High.
Ninashuka moja kwa moja kwenye kambi ya watakatifu wa aliye juu kuliko wote. Mungu akubariki.
God bless you. That's good.
Hilo ni jema.
Come right on now. You want to ride on just the way you are, just as I am without one plea.
Njooni moja kwa moja sasa, ninyi mnaotaka kuliendesha, jinsi tu mlivyo, jinsi tu nilivyo, pasipo na kujitetea kamwe. Kumbukeni, mnasema huo ni mti.
Remember, you say, is that a tree? Yes. There was a tree cut down one time, It was reset again on Calvary.
Naam, kulikuwako na mti uliokatwa wakati mmoja, nao ukawekwa tena pale Kalvari.
Just jump on that tree tonight with the promises of God, the word that was hanging on the tree.
Urukie tu mti huo usiku wa leo, pamoja na ahadi za Mungu, lile neno lililokuwa limetundikwa mtini.
I'm riding on it. I believe it with all my heart.
Ninaliendesha, nitaliamini kwa moyo wangu wote.
I want to do is
Ninataka kufanya kadri ya kuja hapa na kupeana mikono na ndugu zangu. Mungu awabariki kwa ajili ya msimamo wenu imara. Ninataka mkae hapa kwa muda kidogo tu tunapoomba. Mungu akubariki ndugu yangu, dada yangu wa thamani. Mungu akubariki. Bwana Yesu. Mungu akubariki ndugu yangu. Mungu akubariki dada. Niongoze, akuongoze kuvuka mto.
Guide you over the river. Remember, as a servant of Christ, I'm responsible for the preaching of the word.
Kumbukeni, kama mtumishi wa Kristo, ninawajibika kwa kuhubiriwa kwa neno, ninawajibika kwa ushuhuda wangu.
I'm responsible for my testimony.
Nami hivi ningesimama hapa usiku wa leo na mtu mwenye umri wa miaka 55 ama umri wa miaka 53, nitakuwa na 54 mnamo Aprili, na kusimama hapa na kujua ya kwamba hata ono hili la mwisho huenda zikawa ndizo siku zangu chache za mwisho duniani.
And when I stand here tonight as a man of 55 years, 53, I'm going to be 54 in April, and stand here and know that even this last vision might be my last few days on earth. I might leave you a few days.
Huenda nikawaacha katika siku chache, sijui maana yake.
I don't know what it means. Just listen to the tape and draw your own conclusions.
Sikiliza tu hiyo kanda na utoe maamuzi yako mwenyewe.
I don't know what it means.
Sijui maana yake. Hivi ningesimama hapa nikiamini nusu kwamba huenda ikawa ndizo jumbe zangu za mwisho nitakazopata kuhubiri, ni papa hapa Phoenix, na kusema jambo lisilo sahihi na kujua kwamba ukomo wangu uko kule ng'ambo, nami nitahukumiwa kwa maneno yangu.
When I stand here and I halfway believing that it might be my last messages I've ever preached was right here in Phoenix and say something that was wrong and know that my destination lays out yonder and I'll be judged by my words.
Ndugu zangu, hebu niwaambieni hili na dada zangu, mmekuwa kwenye mikutano, mnajua nini ule upambanuzi na kadhalika.
My brother, let me say this to you. You've been in the meeting. You know what the discernment and the things. Have I ever said anything to you in the name of the Lord but what come to pass?
Hivi nimewahi kuwaambia lolote katika jina la Bwana ila lile lililotimia?
I'll ask anyone. No, sir.
Nitamuuliza mtu yeyote. La, Bwana. Kote ulimwenguni na maelfu ya maono, kamwe hapaja kuwapo.
Around the world, thousands of visions. Never has it been. I tell you the truth tonight.
Nami nawaambia ukweli usiku wa leo, damu ya Yesu Kristo imetosha kabisa, hata inaondolea mbali kila waa, nayo ingetosha.
The blood of Jesus Christ is plenty sufficient to wipe away every stain of sin.
Kuna chemichemi iliyojaa damu, nanyi mnasimama kwenye hiyo sasa, iliyotolewa kwenye mishipa ya Imanueli, kitu pekee cha hakika kilichosalia duniani, ambapo wenye dhambi wakitumbukia katika gharika hiyo hupoteza waa lao lote la dhambi.
There is a fountain filled with blood, and you're standing at it now, drawn from Emmanuel's veins. The only sure thing that's left on earth, where sinners plunge beneath the flood and lose all their guilty stain.
Nitawaomba hawa wahudumu sasa, na ndugu, kama mtakuja hapa miongoni mwa watu hawa, yeyote yule aliye, hivyo ndivyo mnavyowaita wahudumu kuomba pamoja na watu.
I'm going to ask these ministers now, if you walk out here among ever who is called ministers all ministers in here then that will want, is interested in seeing souls saved, come here and stand as a prayer group where we can bind ourselves together, get away from everything else and separate ourselves.
Wahudumu wote hapa ndani basi, wanaotaka, wanaovutiwa kuwaona watu wakiokoka, njooni hapa na kusimama kama kundi la waombaji, ambapo tunaweza kujifunga pamoja, kuyaondokea mengine yote na kujitenga. Hawa ni wanaume na wanawake wanaotia muhuri kikomo chao usiku wa leo kwa damu ya Yesu Kristo, wakiamini neno lake, wakiendesha hata kuingia katika uwepo wake juu ya neno lake na kusema, mimi hapa Bwana, sina kitu cha kutoa ila nafsi yangu, na unichukue.
This is men and women that's sealing their destination tonight by the blood of Jesus Christ, taking him at his word, riding right up into his presence on his word and say, here I am. I have nothing to offer but myself, and take me.
Hivi mtakuja na kusimama pamoja nao mkipenda.
Will you come and stand with me if you anyone who want to
Mtu yeyote anayetaka kuja, njoo usimame.
God bless you, my brethren.
Mungu awabariki ndugu zangu.
That's mighty fine.
Hilo ni zuri mno.
I like to see men of gallant that's interested in souls.
Ninapenda kuona watu walio hodari wanaojali nafsi. Nadhani ndugu zangu, hilo ni jema.
I guess, my brethren, that's fine. Stop right around.
Njooni moja kwa moja karibu.
That's good.
Hilo ni zuri.
Stand around.
Simameni huku. Hebu sasa hivi, kama mpiga piano ataenda kwenye muziki akipenda, hebu tuimbe wimbo huu kwa utamu sasa, kwa utimamu, uchaji.
Let's just now, if the pianist will get to the music, if you will, let's sing this hymn. Sweetly now, sane, reverently. We're coming not to some mythical, we're not coming to something that's just a make-believe, but we're coming into the presence of God, omnipotent Jehovah God, who promised that wherever two or three are assembled in my name, there I am in their midst.
Tunakuja sio kwa kitu fulani cha kubuni, hatuji kwa kitu fulani ambacho ni imani tu ya kujifanya, bali tunakuja katika uwepo wa Mungu, Yehova Mungu mwenye nguvu zote, yule aliahidi kwamba popote wawili au watatu wamekusanyika katika jina langu, hapo nipo miongoni mwao. Zungumza na yeye kama vile ungezungumza na rafiki yako, useme, Bwana, samahani, nimetenda dhambi.
Talk to him like you would your friend. Say, Lord, I'm sorry. I've sinned. And we're going to sing, There is a fountain that's filled with blood, drawn from Emmanuel's veins, where sinners plunge beneath the flood lose all their guilty stain.
Nasi tunaenda kuimba, kuna chemichemi iliyojaa damu iliyotolewa kwenye mishipa ya Imanueli, ambapo wenye dhambi wakitumbukia chini ya hiyo gharika hupoteza waa lao lote la dhambi. Mwizi yule aliyekuwa akifa alifurahia kuona chemchemi hiyo katika siku yake.
That dying thief rejoiced to see that fountain in his day.
Hapo nijalie mimi, ingawa ni muovu kama yeye, nioshe na kuondolea mbali dhambi zangu zote.
Then may I, though I see, wash all my sins. Ever since by faith I saw that stream,
Tangu hapo kwa imani nilipokiona kile kijito kilichotoka kwenye majeraha yako, upendo wa ukombozi umekuwa ndio wimbo wangu, na utakuwa hivyo mpaka nitakapokufa.
Thy flowing wounds supply, redeeming love has been my theme, and shall be till I die.
Iweni tu wadogo sana sasa.
Just be real little now.
Wewe si kitu, hakuna mmoja wetu asiye kitu.
You're nothing. None of us are nothing.
Na kwa uaminifu tu sasa, kwa mioyo yenu yote, inamisheni tu mioyo yenu na vichwa vyenu kila
And just sincerely now, with all your heart, just bow your hearts and heads everywhere over the building.
mahali kote jengoni.
Our Heavenly Father,
Baba yetu wa mbinguni, ninajua ya kwamba maneno yako ni ya kweli kabisa, hayawezi kushindwa.
I know that your words are so true.
Ni neno la Mungu, hayo ni Mungu.
They can't fail. They are the Word of God. They are God. And you said, He that comes to me, I will in no wise cast out.
Na wewe ulisema, yeye anijiaye mimi sitamtupa nje kamwe.
And these men and women under conviction, knowing that they're not right, they walk forward tonight, Lord, to confess that they're wrong, knowing that they have been pulsated by some inward motion that bid them come to the fountain.
Nao wanaume hawa na wanawake chini ya imani, wakijua kwamba hawako sawa, wamekuja mbele usiku wa leo Bwana, kukiri kwamba wamekosea, wakijua ya kwamba wamepata mdundo kwa mhemko fulani wa ndani ambao uliwaalika waje kwenye chemchemi.
And here they stand with bowed heads and hearts to drink of the waters of life freely that's been promised by God.
Nao hapa wamesimama na vichwa vilivyoinamishwa pamoja na mioyo kuyanywa maji ya uzima bure yaliyoahidiwa na Mungu.
Receive them, Father, into thy kingdom.
Wapokee Baba katika ufalme wako, hao ni wako.
They are yours.
Wewe ulisema hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba yangu kwanza, na wote ambao Baba amenipa mimi watakuja kwangu.
You said no man can come to me except my Father draws him first. And all that the Father has given me will come to me. And it shows that God has given these to Christ for a love gift.
Nayo inaonyesha kwamba Mungu amempa Kristo hawa kama zawadi ya upendo. Nao hawa hapa wamesimama Bwana, hakuna mtu anayeweza kuwatoa mkononi mwangu.
And here they stand, Lord. No man can pluck them out of my hand.
Nami naomba Mungu ya kwamba wewe utawaweka salama usiku wa leo wanaposimama hapa, na uwape ubatizo wa Roho Mtakatifu wakati wakiwa hapa madhabahuni.
And I pray, God, that you'll secure them tonight as they stand here and give them the baptism of the Holy Ghost while they are here at the altar.
Jalia nguvu kuu za Kristo ziyaloweshe sana maisha yao sasa.
May the great power of Christ so saturate their lives now.
Walifanya maungamo yao, walisonga mbele.
They made their confession, they've come forward.
Wewe ulisema, yeye atakayenikiri mimi mbele za watu, huyo nitamkiri mbele za Baba yangu na malaika watakatifu.
You said, He that will confess me before man, him will I confess before my Father and the holy angels. We know that work is being done.
Tunajua kazi hiyo inafanywa.
Now, Lord, seal them into the kingdom of promise of the Holy Ghost.
Sasa Bwana, watie muhuri katika ufalme wa ahadi wa Roho Mtakatifu.
Grant it, Lord. Pour out your Spirit upon them and fill them with the Spirit of the living God, that they might be living testimonies all the days of their life to the kingdom of God.
Tujalie Bwana, imwage Roho yako juu yao na uwajaze kwa Roho wa Mungu aliye hai, wapate kuwa shuhuda zilizo hai siku zote za maisha yao kwa ufalme wa Mungu. Sasa hebu na kusanyiko lisimame, kila mtu katika maombi sasa.
Now let the audience stand, everybody in prayer. Now we're going to pray that these
Tutaomba kwamba hawa sasa, kila mmoja wenu aliyekuja hapa usiku wa leo, ukijisikia ya kwamba ulikuwa na dhambi moyoni mwako, sasa hakuna kitu unachoweza kufanya ila kuamini hilo.
Each one of you that come up here tonight, feeling that you had sin on your heart. Now there's nothing you can do but believe that. The Holy Spirit, you accept this by faith.
Mtakatifu, unalikubali hili kwa imani.
This is faith that you accept.
Hii ni imani unayoikubali.
Jesus said, No man can come to me except my Father draws him first.
Yesu alisema, hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba yangu kwanza, na wote wanijiao mimi, yeye atawapokea.
And all that comes to me, he will receive it.
Hawezi kufanya lingine lolote kwa sababu yeye aliliahidi.
Can't do nothing else because he promised it.
Mnaona? Usitulie juu ya mhemko sasa, tulia juu ya neno lake.
Don't rest upon a sensation now. Rest upon the Word.
Unaona, neno lilisema hivyo.
The Word said so.
Yeye ayasikiaye maneno yangu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna wakati uliopo uzima wa milele, wala hataingia hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani.
He that heareth my word and believeth on him that sent me hath, present tense, everlasting life, and shall not come to the judgment, but passed from death to life.
Roho Mtakatifu ni tukio la kujazwa na kuvikwa nguvu kwa ajili ya utumishi, bali maungamo na kumpokea Kristo ni kuwa na imani na kufanya maungamo yako na kujisikia huru kwamba Mungu amekusamehe dhambi zako.
The Holy Spirit is an experience of being filled and endued with power for service. But confession and receiving Christ is to have faith and make your confession and feel free that God has forgiven you your sins.
Na juu ya msingi wa neno lake yeye alisema, hakuna mtu awezaye kuja asipovutwa na Baba yangu kwanza.
And upon the basis of His word, He said, No man can come except my Father draws him first. See?
Mnaona?
Now God drawed you first.
Sasa Mungu alikuvuta kwanza, na yeye atakayekuja kwangu sitamtupa nje kamwe.
And he that will come to me, I will in no wise
Mnaona? Mnaona?
See?
Wewe umelipokea.
You have received it.
Jambo pekee una nini?
Only thing you have, He died for you.
Yeye alikufa kwa ajili yako.
Your sins were forgiven 1900 years ago.
Dhambi zako zilisamehewa miaka 1900 iliyopita.
You just come now to accept what He did for you. See?
Umekuja tu sasa kukubali yale aliyokufanyia. Unaona? Na wewe unaamini kwamba yeye alikufa kwa ajili ya dhambi zako?
And do you believe that He died for your sins? Will you accept Him as your propitiation?
Utamkubali kama upatanisho wako?
In other words, you accept Him as He took your sins.
Kwa maneno mengine, mkubali yeye kwa kuwa yeye alizichukua dhambi zako.
Will you be glad thank Him for taking your sins?
Utafurahi na kumshukuru yeye kwa kuzichukua dhambi zako.
You believe He did it? Then just raise up your hand and say, I believe He took my sins.
Unaamini yeye alizichukua? Basi inua tu mkono wako useme, ninaamini ya kwamba yeye huichukua dhambi yangu.
Take my sins. All right.
Amina, huichukua dhambi yangu. Vema.
Now, you are now a candidate for the baptism of the Holy Ghost.
Sasa wewe sasa ni mtarajiwa kwa ajili ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Endapo hujaupokea ubatizo wa Kikristo, mmoja wa watu hawa hapa atashughulikia hilo kwamba upate ubatizo wa Kikristo.
If you haven't received Christian baptism, one of these standing here will see to that, that you get Christian baptism.
Lakini sasa Petro alipokuwa akisema maneno haya kabla hawajabatizwa, Petro alipokuwa akisema maneno haya, Roho Mtakatifu akawashukia. Kwa nini? Wote walikuwa chini ya matarajio. Sasa ninyi mko chini ya matarajio, mnataka kitu fulani sasa kitakachowatia muhuri katika ufalme wa Mungu, kitu kitakachokuwa halisi kwenu. Mnataka hivi hamtaki kumpokea Roho Mtakatifu kila mmoja wenu? Hivi hamumtaki? Hakika mnamtaka. Hizo ndizo nguvu zenu za kuwadumisha. Mnaona, walikuwa wamekusanyika katika chumba cha juu wakiomba katika jina lake nini? Walibatizwa kwa Roho Mtakatifu, ndipo nguvu za huduma zikaja. Unaona, lo, hilo ndilo mnalotaka sasa, nanyi mnaweza kulipata sasa hivi. Ni kwa ajili yenu sasa hivi. Sasa ndugu zangu, njooni huku. Hebu kila mmoja sasa na tuweke mikono yetu juu ya ndugu hawa na tuombe kwamba wampokee Roho Mtakatifu. Njooni moja kwa moja huku ndugu, pandeni moja kwa moja huku. Sasa kusanyiko lote, inueni mikono yenu sasa, kila mtu. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Bwana Yesu Kristo, jaza kila moyo hapa kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Mpokeeni Roho Mtakatifu, mpokeeni Roho Mtakatifu. Watu hawa hapa wanaosimama na kuungojea ule uwepo na nguvu za Mungu ziyaloweshe maisha yao.